Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu.
Tunazo.
Wahabi ni tawi
la Kikatoliki.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu bora kabisa, leo ni siku nyingine tena tumerudi na lengo kabisa ni kuja kuendeleza tu katika majibu dhidi ya mtoto huyu wa Bachu, ikiwa amerudi tena, na sisi tulitoa ahadi kwamba kila mtu anavyokuja ndivyo atakavyopokelewa. Kwa mtoto wa Bachu leo kaja na nidhamu na adabu, kwa hivyo nasi pia tunampokea kadiri alivyokuja siku ya leo. Maana yake yale maneno ambayo amezoea kuyazungumza hakuja nayo leo, basi nasi pia tunakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa na mambo yatakuwa ni safi. Na leo kuna majibu ambayo bila shaka kila mmoja atakwenda kustarehe, atafurahika, lakini pia ataelimika kwa maana ya elimu ya dhati kabisa, kama namna ambavyo yeye alikuja na maneno akisema kwamba kusoma vitabu raha, nasi tunasema basi kuwa na ufahamu ni raha zaidi katika yale uliyoyasoma. Kwa hivyo muda huu ni salamu kwake Daktari Saidina Sheikh Yusuf Al Ghazali, na kisha tutaanzia hapo kuelekea kutazama maneno ambayo alikuja nayo huyu kijana mtoto wa Bachu, na kheri nyingi zinakwenda kupatikana hivi punde. Muda huu ni salamu Daktari Saidina Sheikh Yusuf Al Ghazali.
Yalla yalla.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunakwenda tena kutazama maneno ambayo aliyokuja nayo kijana huyu mtoto wa Bachu, na haswa baada ya kuweza kusetiwa na Mkristo naye akajaa nani Chaka yule ambaye tumekushafanya naye mijadala mingi sana katika ardhi ya Mombasa, naye kapata maneno ya yule bwana naye kakurupuka akaja tena kama ilivyo kawaida yake, akijazwa tu basi hujaa na analipuka bila kujua kategewa mtego, na akajaa katika mtego, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Leo tunafanya kwa kurelax kabisa, manake tumetulia kwa kuwa kijana sasa kaanza kuwa na nidhamu, na mtu akiwa na nidhamu basi huenda sasa masomo yanaanza kuingia kichwani kwake. Daktari Saidina Sheikh Yusuf Al-Ghazali, nimeona tena kijana huyu mtoto wa Bachu karudi tena, na karudi baada ya kuona klipu ya yule Chaka ambaye ye ni Mkristo, ni mwalimu katika upande wao, anaendelea kufundisha yale ambayo anayafundisha.
Yalla yalla. Chaka. Aywa. Sah.
Na baada ya hapo ye kaja kupandia klipu ile ya Chaka, na nilichokiona katika wakati huo alivyokuja sasa, mwalimu mwanafunzi kawa na nidhamu, na moja ya kanuni ninavyofahamu, mwanafunzi anapaswa kuwa na nidhamu, basi masomo yanaanza kuingia vizuri.
Ya Chaka. Sahih. Yanaingia vizuri. Sahih.
Leo nataka tukasimame kwanza. Tulikuwa na mada ambayo inakwenda kwa anwani ya tauhidi tatu, na kwa bahati mbaya alipokuja katika klipu hii katoka nje ya lengo, kaja katika mada nyingine.
Tatu.
Mada aliyokuja nayo ni mada ya namna gani wale watu ambao walipokuwa katika dharuba, wakati wapo katika dharuba, bahari imechafuka, maana yake hali sio Maanake muda wote wapo watu wanaweza kupoteza maisha yao katika dharuba hilo, na akasimamia katika mada hii pale ambapo ulipozungumza neno Allah au jina Allah linaweza kutumiwa na watu wasiokuwa na Mungu wa kweli, lakini pia neno jina Allah linaweza kutumiwa na watu wanaoitakidi Mungu wa kweli kabisa katika hali za namna hiyo.
Sah. Za namna sahih.
Yeye akaja akasema haiwezekani na halipo. Na yeye akasema tafsiri ya neno Allah linamuhusu mmoja tu wa pekee. Kwanza nataka tuanzie hapa.
Sahihi kabisa.
Amekuja na maneno haya na kidai kwamba kasimama katika msingi wa mada hii alikuja nayo leo ni hapa watu waliokuwa katika jahazi, bahari sasa imechafuka au bahari imepata dharuba.
Inapata sahihi kabisa.
Maana yake watu sasa wakawa wakasema kupitia tauhidi wakati wa katika dharuba, wale washirikina wale wakaitakidi Allah wa kweli, dai yake
Kwa madai yake kwamba wale washirikina wakati huo wana tauhidi wakiwa hapo baharini.
baharini.
Ehe, twende.
Kwa hivyo wakati anadai hivyo akatoa maneno ya wana wa vyuoni, tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi, lakini pia tafsiri ya Imamu Tabari, tafsiri al-Baghawi, yani
Vioni. Imamu Tabari, Al-Baghawi, Ibn Kathiri, saha tafsiri sahihi kabisa.
wanavyuoni wengi tu akajaribu kutoa tafsiri zao.
Naam.
Na tunataka tuanzie hapa. Je, sisi tulizungumza kwamba kile ambacho wanachokiabudu wakati ule, wapo ambao wanaabudia miungu yao na si Mungu huyu ambaye sisi tunayemwitakidi kwamba ndio Allah wa kweli.
Sahih. Sahih.
Ikaja akasema imamu wote hawakutafsiri hivi. Nataka tuanzie hapa.
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yallah.
Jambo la kwanza kabisa katika siku ya leo, mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie hili tunalolifanya aliweke katika mizani ya mema yetu,
Allahumma amin.
kwa sababu tunatetea kwake Allah subhanahu wa ta'ala tauhidi iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad ndiyo ibaki hiyo, na tunamwambia ya Rabbi, ikiwa haya tunayoyafanya ili kuwaziwia watu wasije wakachomeka tauhidi ya utatu mtakatifu katika dini tukufu ya Kiislamu, ya Rabbi, ikiwa ni jambo la kheri, tunakuomba Mola wetu jaalia kwa hurma na utukufu wako yaweke haya katika mizani ya mema yetu kwa hurma na utukufu wako Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam. Hiyo Mema.
Lakini kadhalika ya Rabbi, nakuomba fungua ufahamu sasa kwa watu ambao wamezugwa zugwa sana katika haya majambo, wakawa wanaletewa aya nyingi sana, maana wameviringwa sahihi katika majambo haya.
Yani wamevurugwa, yani wameviringwa sana.
Na ninaamini kuna watu, juzi tu kuna mtu kanitumia message anasema, shekhe, nilikuwa mwanzoni nilikuwa sikuelewi, lakini kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa nimeelewa, namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Elewa.
Nikasema inshallah taratibu tutafahamiana tu.
Tutafahamiana
Huyu bana katika miongoni mwa mambo ambayo aliyekuja nayo leo, tutamwita vizuri, tutaongea naye kwa nidhamu, kwa sababu naye kaja kwa nidhamu.
Kwa nidhamu.
Cha ajabu kafunzwa nidhamu na Mkristo, anasema kumbe Wakristo wanatazama, basi kuna lugha zingine anatakiwa kuziweka pembeni, sio kwa ajili ya kwamba inamtaka mtu awe hivyo, ni kwa ajili ya Wakristo wanatazama, ndio maana kaamua kuwa na lugha nzuri.
Watazama. Kwa hiyo.
Si jambo baya, ni jambo zuri mashallah, na sisi tunakupa big up kwa sababu unaelekea kule tunapopataka sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu, huyu bana alikuja pale katika swali ambalo liloulizwa na al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani katika klipu yetu, kama jinsi unavyolisikia swali hilo. Swali linasema, ikiwa wale watu wakiwa pale baharini na wakawa watu hawa wana tauhidu hiyo inayoitwa, yani wakawa wana tauhidu hiyo inayoitwa rububia, na wamemtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini yake, je, wakifa wakiwa pale wanakuwa wakina nani? Sasa sikiliza porojo za huyu mtoto wa Bachu namna alivyozileta. Akajaribu kusoma aya nyingi sana ili kuwa viringa viringa watu katika wakati swali hili litakiwa ajibu tu kwa kusema bana, hapana, Pale walipo hao wanakuwa ni makafiri, yani wanakuwa ni washirikina, au pale walipo wanakuwa ni Waislamu.
Watu
Hilo ndo swali ambayo litakiwa ajibu tu katika hali za namna hiyo. Sikiliza sasa hizo aya zilizoletwa na kilichoulizwa pale na hizi porojo anazozisema, ndio utabaini lilichoulizwa kitu kingine, anakuja kuleta porojo nyingine kabisa katika hali za namna. Sikiliza maneno Allah anasema, aya akanukuu katika Suratul An'am, akasema hivi:
Asli ya mtu yote mshirikina huwa matendo yake yote yameporomoka. Ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyosema katika Qur'ani kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani inaeleza wazi kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, anasema walau ashraku, hata manabii lau wangelishirikisha, la habita anhum, yangeliporomoka yote, ma kanu yaamalun, yale walikuwa wakiyatenda. Hii ni aya Allah anamwambia Mtume Muhammad, hao manabii nilokutajia hao, lau wangelishirikisha matendo yao yote yangeporomoka. Kwa hiyo hata mtu afanye nini baada ya kushirikisha haimsaidii kitu. Kwa hivyo wale watu walikuwa wanamshirikisha Mungu. Kwa hivyo yale maombi yao wanayoomba kwenye bahari hayasaidii kitu kuwafanya wao kuwa Waislamu, kwa sababu ya ushirikina wao wanaomshirikisha Allah wakitoka pale baharini.
Dhalika hudallahi yahdi bihi man yashau min ibadihi. Alafu akaweka alama kama ilivyo kawaida yake, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Kisha akasema ya kwamba yote hayo ni kutokana na uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anamuongoza yule ambaye anayemtaka katika waja wake. Walau ashraku, anasema na lau kama wakimshirikisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawaambia manabii, lau kama watamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, la habita anhum ma kanu ya'malun, yataporomoka kwao yale ambayo waliokuwa wakiyafanya. Kinyume chake, kama hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, watapata mema katika majambo yao. Ndiyo maana halisi ya aya namna ilivyo. Swali likaja, je, ikiwa sasa hawa tayari wakiwa pale baharini dharba imetokea, hawa wameiacha miungu yao, maana yake wamekuwa na tauhidi kwa mujibu huo. Sasa hawa wakifa wanakuwa kina nani? Angalia porojo namna zilivyokuja hapo.
Asli ya mtu yote mshirikina huwa matendo yake yote yameporomoka. Ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyosema katika Qur'ani kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Qur'ani inaeleza wazi kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, anasema walau ashraku, hata manabii lau wangelishirikisha, la habita anhum, yangeliporomoka yote, ma kanu yaamalun, yale walikuwa wakiyatenda. Hii ni aya Allah anamwambia Mtume Muhammad, hao manabii nilokutajia hao, lau wangelishirikisha matendo yao yote yangeporomoka. Kwa hiyo hata mtu afanye nini baada ya kushirikisha haimsaidii kitu. Kwa hivyo wale watu walikuwa wanamshirikisha Mungu. Kwa hivyo yale maombi yao wanayoomba kwenye bahari hayasaidii kitu kuwafanya wao kuwa Waislamu, kwa sababu ya ushirikina wao wanaomshirikisha Allah wakitoka pale baharini.
Ndo majibu haya kweli kabisa, ndo majibu sahihi ya hili jambo. Eti hao ni washirikina, kwa kuwa ni washirikina haiwasaidii chochote. Haiwasaidii chochote gani wakati pale baharini nyinyi mnasema wanakuwa na tauhidi
na wanamtakasa Mwenyezi Mungu?
Aiwa, na wanamtakasa Mwenyezi Mungu akiwa pale baharini. Anasema kwa sababu wakitoka pale wataenda kumshirikisha mpaka watoke.
Sasa wako
kwa sababu aya ya mwisho inasema wanapookolewa kwenda bara, inasema idha hum yushrikun. Basi kuanzia hapo idha inaitwa dharfu lima yastakbilu min azamani. Maana yake hapo watafanya nini? Ushirikina katika hali za namna hiyo. Maana yake ni nini? Maana yake hapa walipo baharini, maana yake wao wanakuwa sio Haya, kama hapa walipo baharini wao wanakuwa sio washirikina.
washirikina.
Swali, wakipatwa na umauti wakiwa hapo baharini wanakuwaje? Sikiliza porojo hizi.
Asli ya mtu yote mshirikina huwa matendo yake yote yameporomoka. Ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyosema katika Qur'ani. Hata mtu afanye nini baada ya kushirikisha haimsaidii kitu. Kwa hivyo wale watu walikuwa wanamshirikisha Mungu.
Kwa hivyo yale maombi yao wanayoomba kwenye bahari hayasaidii kitu kuwafanya wao kuwa Waislamu, kwa sababu ya ushirikina wao wanaomshirikisha Allah wakitoka pale baharini.
Ndo majibu sahihi haya. Ndo maana we mwenyewe umesema hapa, wallahi kusoma raha.
Raha kusoma vitabu.
Fahamu ni raha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Umeshindwa hata kufahamu kwamba wale watu kwa kuwa wana hiyo mnayoita tauhidur rububia wanakuwa kina nani sasa pale walipokuwa wakati katika hali za namna hiyo.
Tauhid rububia.
Ndio maana anasema huyu jamaa kuleta vitabu vingi, kusoma maneno mengi, haina maana kwamba kayaelewa.
Maneno mengi.
Na nitakuja hapa kuwabainishieni sasa hivi, mtapata kufahamu ya kwamba maneno mengi sana ya wana wa vyuoni anayasoma lakini haelewi chochote.
Hayaelewi.
Sikilizeni sasa. Akaja katika kueleza kwake akaanza na klipu yake katika ile aya ambayo ya aya ya 65 katika suratu Al-Ankabut.
Ankabuti.
Akawa anachukua klipu yetu anaweka pale, anasema ya kwamba msikilizeni Yusuf Diwani, msikilizeni Yusuf Diwani.
Hiki kitabu kinachoonekana hapa katika screen kinaitwa Tafsiru Tabari. Kama unavyoona hapa ni tafsiri ya al-Imam Tabari, Ibn Jarir at-Tabari, ambaye amekufa katika mwaka wa 310. Ni mwanachuoni katika karne tatu bora. Mwanachuoni wa karne ya tatu amefariki katika karne ya 4. Huyu mwanachuoni huyu anaitwa Sheikhul Mufassirin, ndiyo mwalimu mkuu wa ushekhe wa wanavyuoni wenye kufasiri. Marejeo wanarejea kwake. Katika aya hii hapa ya 65 hii ndio inatuhusu sisi, aya 65 katika suratu Al-Ankabut. Anasema hivi, alqawlu fi ta'wili qawlihi ta'ala, maneno yetu sasa katika kuifasiri kauli hii ya Allah tabaraka wa taala, fa idha rakibu fil fulki, pindi wale washirikina wanapopanda katika jahazi, da'u Allah, wanamuomba Allah, mukhlisina lahu ad-din, hali ya kuwa ni wenye kutakasa kwake yeye. Lahu, dhamiri ya mmoja hiyo, wanatakasa kwake yeye yale maombi yao wanayoomba, yani wanamuomba peke yake. Falamma najahum, basi pale ambapo anapowaokoa, ila albarri, kuelekea akawafikisha nchi kavu, akawavusha salama na bahari, idhahum, tahamaki wao, yushrikuna, wanaenda kushirikisha. Anasema Ibn Jarir, yaqulu ta'ala, anasema hapa ni Allah tabaraka wa taala, taala dhikruhu, ambaye umetukuka utajo wake. Fa idha rakiba haulai almushrikuna safinata fil bahri, pindi wanapopanda. Haya ni maneno sasa ya al-Imam at-Tabari, anamjibu Yusuf Diwani, kana kwamba anamjibu Yusuf Diwani. Yusuf Diwani anasema mbavu, ukiona tu wewe kwenye Qur'ani unajua ni Allah akitajwa, anajua ni Allah huyu. Allah hapa ni Mungu wa washirikina. Al-Imam at-Tabari kwenye aya hiyo hiyo anasema hivi, wanapopanda hawa washirikina jahazi katika bahari, basi fakhafu al-gharaq, wakawa na hofu ya kuzama, kwa sababu bahari imefanya vishindo, walhalak, na kuangamia na kufa. Wakipata ile hofu kutokana na mshindo wa bahari, fihi, katika ile bahari yenyewe, da'u Allah mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah hali ya kuwa wanatakasa maombi kwake. Yaqul, kwa hivyo anasema Allah mtukufu, akhlasu lillahi inda shiddati allati nazalat bihim at-tauhida, wanaitakasa ile tauhidi yao wakati wa shida iliyowashukia, shida iliyowapata. Angalia lugha aliyotumia hapa, akhlasu, hii ni fi'il wa fa'il, maf'ulun bihi ni huyu huku at-tauhida, taqdiru al-jumla, akhlasu at-tauhida lillah, wanaitakasa ile tauhidi yao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, inda shiddati allati nazalat bihim, wakati wa shida ambayo imeteremka kwao. Kwa hivyo al-Imam at-Tabari anasema, sio mimi Muhammad, anasema hawa wanatakasa tauhidi yao, wanaitakasa safi kabisa ile tauhidi yao walionayo, tauhidur rububiyya. Anasema hivi, akhlasu lillahi, wanatakasa kwa ajili ya Allah, mafuulun bihi yuko mwisho ambaye ni huyu hapa at-tauhida. Wanaitakasa wakati gani tauhidi? Inda shiddati allati nazalat bihim, wakati wa ile shida iliyowapata. Wa afradu lahu at-ta'a, na wanamtii Allah peke yake. Wa adhanu lahu bil ubudiyya, hapa imeandikwa al-ubuda, lakini katika chapa halisi inaandikwa al-ubudiyya. Na wananyenyekea kwake yeye katika ile hali ya ubudiyya, utumishi wa mja kumtumikia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hapa maneno haya yako safi kabisa kwamba hawa watu walikuwa wanamkusudia Allah peke yake, wanamtii yeye, wanamuomba yeye, sio mimi. Al-Imam At-Tabari. Maneno yenye kufurahisha ni haya, anasema walam yastaghithu bialihatihim wa andadihim, pale baharini pale hawakuomba msaada kwa miungu yao na washirika wao, yani masanamu yao. Naomba nirudie hapa. Waliosoma lugha ya Kiarabu wanajua hii lam ni harfu nafyin wa jazmin wa qalb, ni harfi inakataa na inatia jazmi fi'l mudhari mbele yake na inageuza ule muda wa mudhari kurudi katika fi'l madhi nyuma. Anasema yastaghithu, ndio maana fi'l mudhari imekuja kwa jazmi kwamba ni fi'l mudhari majzum ala jazmihi hadhfu nuni. Walam yastaghithu, wala hawakuomba msaada. Diwani anasema wale waliwaomba miungu wao. Ibn Jarir at-Tabari anasema hapana, hawakuomba msaada bialihatihim, kwa miungu yao, wa andadihim, na wale washirika wao wanaowashirikisha na Allah. Ehe, kama hawakuwaomba hao, walimuomba nani? Anasema Ibn Jarir at-Tabari, walakin, lakini billahi, walimuomba Allah tabaraka wa taala. Hapa hii billahi jaru majrur, waliosoma lugha ya Kiarabu watakubaliana na mimi kwamba inabidi tukadirie fi'lun mahdhufun wujuban kwa sababu ya lakin harfu atfi ambayo inaturudisha kwenye yastaghithu. Kwa hivyo tutasema walakin istaghathu billahi alladhi khalaqahum, lakini walimuomba msaada Allah tabaraka wa taala ambaye amewaumba. Huyo ni Ibn Jarir at-Tabari, anapingana wazi wazi na Yusuf Diwani. Falamma najahum ila albar, basi Allah alipowaokoa kuelekea nchi kavu, yaqul, anasema falamma khallasahum, wakati Allah alipowaepusha na ile balaa, mimma kanu fihi, kutokana na lile balaa walilokuwa nalo, wasallamahum, na akawasalimisha, yani akawapa amani. Fasaru ila albarri, sasa wakawa washafika nchi kavu. Allah amewaepusha na lile balaa, akawapa amani na salama, wakafika nchi kavu. Basi wakifika nchi kavu, idha hum, tahamaki wao, yajaluna maa Allahi sharika, wanakwenda kujalia pamoja na Allah washirika wengine. Allah ndo aliwaokoa. Wakifika nchi kavu wanakwenda kujalia washirika wengine, fi ibadatihim, katika ibada zao. Baharini walimuomba Allah peke yake, sasa hivi wakifika nchi kavu wanakwenda kumshirikisha Allah katika ibada zao. Wayad'una al-alihata, sasa huko sasa ndo wanakwenda kuomba ile miungu yao, wal authana, na masanamu na mizimu yao, maahu, pamoja na Allah. Baharini walimuomba Allah peke yake, wakifika nchi kavu wanakwenda kumshirikisha Allah na wengine, arbaban, wanawafanya yani arbaban, yajaluna maahu arbaban. Tayeb.
Alafu wakati anasema maneno haya kwamba tuliposema da'ullaha mukhlisina lahu din, hapa huwa wanaomba miungu yao ya kishirikina.
Shirikina.
Akaja akatoa tafsiri ya al-Imamu At-Tabari, akaanza na tafsiri ya al-Imamu At-Tabari.
Imamu al
Hapa ndo naomba twende sambamba ndugu zangu. Kwanza haya maneno ya al-Imamu At-Tabari, Ibn Kathiri, Imamu al-Baghawi, al-Qurtubi, yote ambayo aliyoyapitia yeye ni mambo ambayo tayari sisi tulishayaeleza kwa ufafanuzi wake biidhnillah. Kwa nini? Ili ajue kama tayari tulishayaeleza na wala hayana tatizo la aina yoyote. Hebu angalia klipu yetu hii. Hii tulikuwa tunaeleza maneno ya Ibn Kathiri katika mtazamo huo. Hebu sikiliza kidogo hapo. Washirikina wana tauhidi fulani. Hiyo wanavyoni wote hao, hakuna hata mmoja aliyosema hivyo kwamba wana tauhidi rububia, hakuna hata huyu mmoja. Huwapati kina al-Imamu Tabari kwamba wamesema hivyo, huwapati kina As-Saadi kwamba wamesema hivyo, hauwapati kina Ibnu Ashura kwamba wamesema, huwapati kabisa. Wote wameeleza ya kwamba Allah ni Allah wa kweli, lakini hawajaelezea kwamba mshirikina ana tauhidi inayoitwa rububia. Hupati hilo neno katika maneno yao. Haya, umeona hiyo. Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, maneno haya tulizungumza, wanavyoni wamegawanyika katika sehemu ngapi?
Mbili.
Mbili. Sehemu ya kwanza, wapo wanavyoni wanasema hapa huyu Allah Ni wa kweli kabisa. Ndio maana tukanukuu maneno ya Ibn Kathiri katika hali za namna hiyo.
Kathiri.
Sasa huyo anakuja kuleta haya maneno, nani aliyoyakataa haya maneno? Aya, na tukasema wapo baadhi ya wanavyoni wanasema kila neno linapokuwa Allah, si kila neno linapokaa linaposemwa Allah linakusudiwa Mungu wa haki peke yake. Kuna wakati mwingine baadhi ya watu wanaweza kutumia neno ya Allah wakiwa wanakusudia miungu yao.
Miungu yao.
Na hapa ieleweke maana ya tafsiri ya neno la Allah na maana ya watu wanaweza kutumia ni vitu viwili tofauti.
Ni tofauti.
Kwa hiyo yeye anakuja asema maana ya neno Allah. Nani kakwambia maana? Sisi tumesema kuna watu wana uwezo wa kutumia au wanatumia neno Allah kwa maana ya washiriki, yani miungu yao ya kishirikina.
Kina miungu yao
Hapa likaja Allahu Akbar, Allah, analeta sanaa eti kuonyesha watu analia, yamemuingia sana katika moyo wake. Si sanaa hii, hebu muweke hapo kwanza. Ndio jina la Allah lisikutishe wewe. Allah linatumiwa
Lisitutishe.
na watu wenye Mungu wa kweli, na Allah linatumiwa na watu wasio na Mungu wa kweli.
Subhanallah, la ilaha illa Allah. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala as-sufaha'u minna.
Eti Allah, Allahumma la tuakhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Sanaa kabisa, analeta uhuni katika si sanaa hii, usanii katika dini.
Tunatia usanii katika dini.
Acha mambo wewe ndugu yangu. Sasa tukasema yamegawanywa katika sehemu ngapi?
Mbili.
Wapo wanawavyoni na nitawaleta hapa ambao wanasema neno Allah peke yake, hili neno Allah linatumiwa na baadhi ya watu au na baadhi ya dini katika miungu yao ya kishirikina, na hili neno Allah tunalitumia sisi Waislamu kwa Mungu wetu wa haki katika hali za namna hiyo.
Kishirikina. Kweli.
Sasa shida ni nini? Shida ni nini? Yaani kwanza mimi nilivyoona anaita maneno hao wanavyoni, mimi nikabaki na mshangaa, huyu jamaa anajielewa kweli huyu? Sasa aliyoyakataa hayo maneno ni nani?
Nani?
Sasa sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza pindi ambapo walipopanda katika jahazi. Sawa? Walipopanda katika jahazi, da'aullaha.
Katika jahazi.
Tunaanza tafsiri ya al-Imam Tabari sasa hivi. Walimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhlisina lahu din, hali ya kuwa wanamtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala dini yake.
Dini yake.
Ukisikia wanamtakasia Allah Subhanahu wa Ta'ala dini yake, wao wanakuwa kina nani?
Waislamu.
Maana yake wanakuwa Waislamu kwa mujibu huo. Sasa kwa kuwa wanakuwa Waislamu, ndio maana swali likaja, wakifa pale wanakuwaje?
Wanakuwa kina nani?
Wanakuwa kina nani? Zikaja porojo tu. Unajua pale wale wanakuwa wanapata hasara. Hasara gani? Na wakati tayari wameshakuwa na ikhlasi pale katika hali, na wanamtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini yake.
Na wanamtakasia dini.
Soma vizuri we, maana kusoma raha, kuelewa ndo tatizo upande wako katika hali za namna hiyo. Sasa sikiliza maneno ya bwana mkubwa al-Imamu Tabari. Imamu Tabari yeye anaeleza, yaqulu ta'ala, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya anasema, fa idha rakibu, pindi ambapo wanapopanda, anasema haulai mushrikun, ni hao washirikina wanapopanda nini? As-safinata, wanapopanda safina, fil bahari, baharini, fakhafu lgharqa, wakahofia kuzama, walhilak, na kuangamia, fihi, wakiwa ndani ya bahari hiyo, katika hali ya namna hiyo. Wakiwa hivyo wanafanya nini? Da'au llaha mukhlisina lahu ddin, wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa wanamtakasia maombi yake. Hili ni grupu la kundi la wanawavyoni ambao wao wanaosema katika neno hili Allah moja kwa moja hapa walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu wa kweli, na ambalo pia na sisi tumeshalisema hilo katika chambuzi zetu zilizopita biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yeye kaona eti ndio mahala pa kuja kupandia kwa kupigwa jeki na Mkristo Chaka. Wakati haya mambo sasa sio yajua haya mambo nani? Si tushasema sisi huko mwanzo katika mada yetu hii katika masala haya.
Nani?
Yeye ndo kaona leo haya.
Pakupandia.
Haya sasa sikiliza. Yaqul, anasema hivi, yani hawa watu ambao wapo ndani ya jahazi watakuwa wanasema hivi, akhlisullaha inda shiddati. Yani anasema Imamu Tabari, akhlasullaha, Inda shiddati allati nazalat bihim, wanasema wanamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shida ambazo zilizowashukia katika hali za namna hiyo. Unaona kazi hiyo? Tena bihimu tauhida, kwa kushukiwa na nini?
Na tauhid.
Na tauhidi. Unaelewa sa maneno hapa? Wanasema hapa wana tauhidu rububia. Imamu Tabari mwenyewe hilo neno la kusema hapa wamekuwa na tauhidu rububia hakulisema wala halipo.
Haja
Yeye amesema tauhida. Tauhida ni nini? Maana yake ni wao kuyapeleka maombi yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali za namna hiyo.
wa Ta'ala
Hapa sasa wao anakuja anachomeka hapo. Kuna tauhidu rububia. Rububia umetoa wapi? Sasa kumzulia uongo al-Imamu Tabari. Imamu Tabari hajasema maneno ya namna hiyo. Haya, wa afradu lahu ta'ata. Angalia sasa, na wakampwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nini?
katika
Taa. Katika hali za namna hiyo, wa adhanu lahu bilubuda au bilubudia. Lakini kadhalika na wachokifanya wakashikamana kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa hapo bilubuda au bilubudia, kwa kumwabudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wakiwa kwenye gharka pale.
Angalia, wapo kwenye gharka hawa. Wakati wapo kwenye gharka wanamuomba Mwenyezi Mungu wa kweli, na wakati wanamuomba Mwenyezi Mungu wa kweli Subhanahu wa Ta'ala, na wanampwekesha, yani wanamtii yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala katika upweke wake, lakini kadhalika na wanashikamana na ibada ya kumwabudia wakiwa hapo katika hali za namna hiyo. Haya ni maneno yamesemwa na bwana mkubwa al-Imamu Tabari.
Al-Imamu Tabari.
Sasa shida iko wapi katika maneno haya? Shida ni nini?
Hakuna.
Na ukitazama vizuri maneno haya utabaini ya kwamba hawa washirikina wanaoelezwa kana al-Imamu Tabari ni wale washirikina ambao tayari wamekwisha linganiwa. Baada ya kulinganiwa wakamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakati mwingine hata miujiza wakaonyeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wanajua ukubwa wa Allah, wanajua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio hawa wanaokusudiwa hapa, ambao hawa sasa watamkataa Mwenyezi Mungu kwa kibri, wakati nafsi zao zinamkiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndio mwenye uwezo wa kila kitu.
Hapo
Sasa tatizo liko wapi?
hakuna tatizo.
Angalia, hawa ni washirikina namba moja ambao wamelinganiwa, wanamjua Mwenyezi Mungu, lakini kibri kinawafanya wasimkubali. Hawa wakipata na dharba, bila shaka watarejea kwa Mwenyezi Mungu wa kweli katika hali za namna hiyo.
Wa kweli
Shida iko wapi?
hakuna tatizo.
Haya, aina ya pili ya washirikina ni wale washirikina ambao hawajawahi kulinganiwa hata siku moja. Kwa hiyo hawamjui Mwenyezi Allah wa kweli ni nani, hawamjui kabisa. Wao toka amezaliwa anajua Allah ni Yesu, kwa maana Mungu ni Yesu, anayetoa riziki ni Yesu, anayefanya chochote katika dunia hii ni Yesu.
Yesu.
Huyu ambaye hajalinganiwa na kukinaishwa kuhusiana na Mwenyezi Mungu wa kweli yupoje? Huyu akipata dharba popote pale ataomba miungu yake ya kishirikina. Ndio utaratibu wa mambo namna jinsi ulivyo. Hata hapa kweli unashindwa kuelewa. Ibara zinaonyesha katika hali za namna hiyo. Wanayemwomba Mwenyezi Mungu kwa ikhlas ni wale ambao wamekwisha linganiwa na wakamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kibri tu ndio kikawafanya wao wasimwabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayari wamekushalinganiwa na wanamjua.
Hili nalo la kutafuta kwa tochi.
Hapana,
Sasa anakuja kusoma raha kweli. Naam, kusoma raha, lakini kufahamu unayosoma ndio raha zaidi biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Unasoma hata uyaelewi. Na hata mimi nimethibitisha kwa vitabu, nataka na yeye alete vitabu.
shida sio vitabu.
Shida ni vitabu, shida kuelewa unachokisoma ndio shida katika hali za namna hiyo.
Vitabu
Vitabu si hata nani tu, mtu yoyote anaweza kuwa na mavitabu mengi sana na sijue chochote kilichomo humo ndani katika mazingira kama haya.
sasa kasoma mengi na asijue kilichomo.
Haya, sikiliza sasa. Walam yastaghithu bialihatihim wa andadihim. Unaona mambo haya? Na wala hawakutaka uokozi kutoka kwa miungu yao na mategemeo yao katika hali za namna hiyo. Sasa unaona mambo haya? Yani wakati huo wanamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawajataka uokozi kutoka kwa miungu yao wala kutoka kwa wale wategemezi wao wanaowategemea katika hali za namna hiyo.
Maana yake miungu yao Ishara tosha kama Alimamu Qurtubi anajua watu wameshalinganiwa, wanao wa kwao, wanao waamini wao, na Allah wa kweli wanamjua.
Naam. Sahihi. Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Ishara ya wazi kabisa, Al-Imamu Al-Qurtubi anaweka wazi kwamba hawa wanaosemwa hapa ni wale ambao walishalinganiwa, wanayo miungu yao, lakini kadhalika wamelinganiwa na wanamjua Mungu wa kweli. Ikifika wakati wa dharba, wanaacha ile miungu yao, wanasimama kwa yule Mungu wa kweli.
Wa kweli
Hawa ni wale waliolinganiwa. Kusoma raha, lakini kufahamu raha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ila kweli raha zaidi.
Sasa kweli maneno yana shida gani hapa?
Ana tatizo tena, yako wazi kabisa.
Si yako safi kabisa. Haya, vuta kinyume chake sasa. Ikiwa hawa ni waliolinganiwa, haya wale ambao hawakulinganiwa wanabaki na nini pale baharini? Si wanabaki na miungu yao?
Wanabaki miungu yao.
Jamaa namna gani hawa? Ndio maana tunasema someni kwa kufahamu mnachokisoma, msikurupuke.
Sio kusema sema tu.
Ndugu yangu mtoto wa Bachu, leo mashallah tunakwenda kwa lugha nzuri. Mashallah, soma uwe unaelewa unachokisoma, usikurupuke. Usikurupuke kabisa ndugu yangu. Haya, huyo ndio Imamu Qurtubi na maimamu wote, yani wanavyuoni wote waliotafsiri Sheikh, lugha ni hizi, yani ibara zinaonyesha wanazungumza na wale washirikina waliolinganiwa. Wale ambao hawakulinganiwa pale baharini, Sheikh, watabaki na Yesu wao, kama jinsi ambavyo tulivyoweka ile klipu, wakawa wanasema Yesu, wale hawajalinganiwa.
Watabaki vile
Ni lini huyu mtoto wa Bachu aliwahi kwenda kanisani kwenda kuwalingania wale watu, jamani, huyu Yesu sio Mungu wa kweli, Mungu wa kweli ni Allah subhanahu wa ta'ala, dalili yake moja, dalili ya pili, dalili lini alishawahi kufanya haya mambo?
hajawahi.
Wanafanya kina Mazinge yeye na bado anawasema vibaya.
Na bado
Sisi tumeshawalingania sana Wakristo, mpaka makanisani tunakwenda tunaingia kuwalingania, na bado huyu mtoto wa Bachu huwa anasema vibaya, anabeza kwamba haya mambo hayapo.
anabeza
Sasa hebu msikilize al-Imam Tabari, anajua kabisa kwamba hawa wanamjua Mungu lakini wanayo miungu yao katika hali za namna hiyo.
miungu yao.
Walakin billahi alladhi khalaqahum, lakini wanarudi kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliyofanya nini?
Aliyeumba
Aliyewaumba, kwa sababu tayari washalinganiwa, akaambiwa al-khaliq huwa Allah, anayeumba ni Allah, na kuwatoa katika fikra ya kwamba muumbaji ni Yesu, kuwatoa fikra kwamba muumbaji ni ng'ombe, kuwatoa fikra kwamba muumbaji ni sanamu, kuwatoa fikra kwamba muumbaji ni jua.
ng'ombe, jua,
Lazima walinganiwe kwanza ndio wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo wanaweza kurudi kwa Mola wao. Falamma najjahum, pindi ambapo alipowaokoa sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ila albarri, kuwapelekea nchi kavu. Yaqulu, anasema al-Imam al-Qurtubi, falamma khallasahum, Mwenyezi Mungu alipowaokoa mimma kanu fihi, katika yale waliokuwa nayo katika dharba na mitihani hiyo, wasallamahum, na akawafikisha hao katika sehemu ila albarri, fasaru ila albarri, na wakawa tayari wameshafika bara, kwa maana nchi kavu. Idha hum yaj'aluna ma'allahi, idha hum yaj'aluna ma'allahi, pindi ghafla wao wanamjaalia pamoja na, sikia neno hilo, pamoja na Allah wa kweli, sharikan, wanamjalia nini?
Ma'allahi,
Mshirika, fi ibadatihim, katika ibada zao. Maana yake wanajua kuna Allah na wanajua kuna miungu yao.
kuna miungu yao.
Tunaelewana vizuri?
Naam.
Sasa wapo washirikina hawajui Allah, wao wanajua ni miungu yao tu ndio Allah mwenyewe katika hali za namna hiyo. Sasa anasema maneno gani haya?
Sasa unasemaje?
Sawa. Lakini wayad'una al-alihata wal-awthana ma'ahu, na wakawa wanaiomba miungu yao pamoja na masanamu pamoja na Mungu wa kweli. Tena arbaban, katika ikiwa ni miungu, maana Rabbu ni mmoja, arbaban ni mingi. Allahu ni mmoja, alihatun ni mingi.
Ni mingi,
Katika hali zana wathanu ni moja, al-awthanu ni mengi katika masanamu.
ni wengi.
Kwa hiyo ukisikia al-aliha na arbab, aliha linatokana na neno Allah.
Wallah.
Labda sarfa hawa hawakusoma na hawajui. Aliha aslul kalima, aliha ya'lahu ta'allaha ilahu. Fazida fihi al-litafkhimi wat-ta'dhimi fasara al-ilahu. Thumma zida fi awwalihi alifu lilmaddiya fasara Allahu. Thumma hudhifat alhamzatu bi'adami ihtiyajiha fasara Allahu. Fazida fi akhiri at-ta'u li an yakuna jam'u at-taksiri fasara alihatun.
Walihatun.
Maana yake ndio neno lile lile lineno lililotoholewa kutoka katika Allah likabadilika. Ukisikia ilahu ndio Allah, ukisikia aliha ndio Allah, al-aliha, isipokuwa kuna Mungu wa kweli na kuna miungu ya uongo katika hali za namna hii.
Uongo.
Sasa anasema bwana mkubwa al-Imamu Tabari, kwa maana katika hali ya namna hiyo wanamshirikisha pamoja na. Ukisikia pamoja na, maana yake mtu huyu anajua kabisa kuna Mwenyezi Mungu wa kweli, kaisha linganiwa huyo, na amebakia katika kibri chake cha kuabudia masanamu yake.
Sanamu yake.
Maneno ana shida gani sasa?
Hana shida, yako wazi kabisa.
Kwa hiyo sehemu ya pili, kwa maana ukileta katika kinyume chake, wale ambao hawajawahi kulinganiwa na wale ambao hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakipata dharba hao wataomba miungu yao.
Yao.
Kwa hiyo akija mtu akasema hapa wanaomba miungu yao ni kwa njia hiyo, na akija mtu akasema hapa wanamuomba Mungu wa kweli ni kwa njia hii, kwa maana tayari hawa wanaomuomba Mungu wa kweli tayari wana idea, kwa kuwa tayari walishawahi kulinganiwa katika hali za namna hiyo.
Ni kwa njia wamekwisha linganiwa.
Angalia hata habari za Firauni, mara nyingi utaona mambo ya namna hiyo tu, si mambo yako wazi. Kwa hiyo Al-Imamu Tabari alikuwa azungumzii kwa wale washirikina wasiojua chochote, sio kweli, sio kweli kabisa. Alikuwa anazungumzia kwa wale ambao tayari wamelinganiwa. Kinachowafanya wao wasimkiri Mwenyezi Mungu ni kiburi chao na ujeuri wao tu, khalas, habari imeishia katika hali za namna hiyo.
Ni ujeuri tu.
Huyu ni Al-Imamu At-Tabari.
At-Tabari,
Twende sasa kwa Al-Imamu Ibn Kathiri ambaye yeye amemueleza tena katika hali za namna hiyo.
Ibn Kathir.
Hichi kitabu kinaitwa Tafsir Ibn Kathir. Tafsir Ibn Kathir, huyu ni mwanachuoni wa mwaka wa amefariki katika mwaka wa 774 Hijria. Ibn Kathir anasema hivi katika aya ya 65 katika Suratul Ankabut. Ukiangalia hapa anaelezea aya ya Al-Ankabut kuanzia 64 mpaka 66. Yeye ndo anafasiri. Sisi tunataka 65 tu. Anasema hivi: thumma, kisha akhbara ta'ala, ametoa habari Allah subhanahu wa ta'ala anil mushrikin, kuhusiana na hawa washirikina. Yani Allah anatuelezea habari za washirikina, annahum, kwa hakika wao washirikina, inda lidhtirari, wakati wanapopata madhara, wakati wanapopata shida, yaduuna wahdahu, wanamuomba yeye peke yake, la sharika lahu, hana mshirika Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Kathir anasema wanamuomba Allah, sio wanawaomba miungu wao. Allah tabaraka wa taala peke yake, hana mshirika. Kisha akauliza swali Ibn Kathir akasema, fahal la yakunu hadha minhum daima, basi kwa nini isiwe tabia hii kwao wao ni tabia ya kudumu? Tuliza akili. Kama kweli hawa wanaomba yule Allah aliyetajwa pale inakusudiwa ni miungu yao, kwa nini Ibn Kathir aulize swali hili? Ibn Kathir anasema hawa wanamuomba Allah wakati wa shida zao. Sasa kwa nini wasifanye hiyo ni tabia ya kudumu? Wakati wa shida wamuombe Allah, na wakati wa raha vile vile wamuombe Allah. Kwa nini isiwe hiyo ndiyo tabia ya kudumu? Kathir akasema fa idha rakibu fil fulki. Sasa anatoa ushahidi kwamba wakifikwa na shida wanamuomba Allah peke yake. Asema wanapopanda katika jahazi, da'u Allah, wanamuomba Allah, mukhlisina lahu ddin, hali ya kuwa wanatakasa maombi kwake yeye peke yake. Kwa anaitumia aya hii ya 65 katika sura ya 29 kuwa ni ushahidi kwamba wakifikwa na madhara wanamuomba Allah peke yake. Anatumia hapa ni kama ushahidi wake. Kisha akasema hivi, hapa ndo kanifurahisha vibaya huyu bwana, kaqaulihi, hii aya ya 65 katika suratul Ankabut, hii ni kama kauli ya Allah nyingine, wa idha massakumudh-dhurru fil bahri dhalla man tad'una illa iyyahu falamma najakum ila albarri a'radtum. Hii aya inapatikana katika suratul Isra sura ya 17 aya nambari 67. Anasema hivi, wa idha massakumudh-dhurru, na pindi yanapokufikeni madhara, yanapokufikeni mabalaa, fil bahri, baharini, yanapokufikeni nyinyi mabalaa baharini, dhalla man tad'una, wanapotea wote wale mnaowaomba, wote mnawasahau nyinyi. Dhalla huna bimaana ghaba, wanapotea wote wale munaowaomba, illa iyahu, isipokuwa yeye tu ndo anayebakia. Mesikia hii lugha anaitumia Allah, anawaambia washirikina, nyinyi washirikina mnapokuwa baharini na yakakufikeni mabalaa kule baharini, wale miungu wenu wote mnawasahau, wanapotea kwa wakati ule, Anabakia Allah tabaraka, illa iyahu, isipokuwa yeye tu ndo anayebakia Allah wakati huo, na mnamuomba kwa unyenyekevu nyinyi. Sasa Allah kwa sababu ni mkarimu, Allah kwa sababu ni mwenye huruma, anasema falamma najakum, wakati anapokuokoeni, mshamuomba sasa, anapokuokoeni ila albarri, kuelekea nchi kavu, akakufikisheni nchi kavu salama, a'radtum, nyinyi mnapuuza, hamtaki tena kumwabudia Allah, mnakwenda kuabudia miungu yenu mengine. Wallahi aya safi kabisa. Allah anasema pindi yanapokufikeni madhara katika bahari, mnawasahau, wanapotea, hawaonekani wale wote munaowaomba, isipokuwa yeye Allah peke yake ndo anobakia hapo, mnamuomba yeye. Kana al-insanu kafura, na amekuwa mwanadamu ni mwingi wa kukufuru neema za Mola wake. Wewe Allah ashakufanyia neema kama hiyo, kwa nini unakufuru? Anasema waqala hahuna. Sasa baada ya aya hiyo ya suratul Isra, sasa anasema na Allah akasema hapa sasa katika suratul Ankabut, falamma najahum ila albarri, basi wakati Allah anapowaokoa wao kuwafikisha nchi kavu, idha hum yushrikun, tahamaki wanakwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mpaka hapa tunaona kwamba maelezo hapa hawazungumzwi wanaoombwa ni miungu wengine, anayeombwa ni Allah huyu ambaye tunamjua lam yalid wa lam yulad. Sasa akatoa hichi kisa, kisikilizeni vizuri. Asema waqad dhakara Muhammad ibn Ishaq, ametaja Muhammad ibn Ishaq an Ikrima ibn Abi Jahl, kutoka kwa Ikrima ibn Abi Jahl. Huyu Ikrima kabla hajasilimu anasimulia hivi, annahu, ya kwamba mambo yalivyo, lamma fataha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Makkata, wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokomboa mji wa Makka, dhahaba farran minha, Ikrima aliondoka akiwa anatoroka, anakimbia katika ule mji wa Makka, kwa sababu ndo mji ushatekwa. Kwa hivyo yeye salama yake atoroke. Fafarra minha, akakimbia. Falamma rakiba fil bahri, sasa wakati alipopanda baharini, sasa alipopanda jahazi baharini, liyadhhaba ila alhabasha, ili aelekee katika ardhi ya Habasha, ndo anakimbia Makka. Idhtarabat bihim safinatu, lile jahazi lile likawafanyia vishindo, bahari ikawa haitulii. Basi anasema faqala ahluha, wakasema wale watu waliomo ndani ya jahazi, wakasema hivi, ya qaumi, enyi watu muliomo ndani ya hili jahazi, akhlisu lirabbikum dua, sasa hivi bwana yatakaseni maombi yenu kwa ajili ya Mola wenu. Rabb, wanatamka Rabb. Rabb ndiyo inapatikana rububia. Rububia ni ulezi na usimamizi na uendeshaji. Kwa hivyo hawa hapa wanasema sasa hivi muombeni yule muendeshaji wa ulimwengu peke yake, hakuna mwingine hapa. Akhlisu lirabbikum dua, asema fa innahu la yunji hahuna illa huwa, kwa hakika hakuna anayeweza kuokoa. La yunji, hakuna anayeokoa. Hahuna, hapa, ismu ishara lilmakani alqarib, hahuna, hapa, illa huwa, isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeweza kutuokoa hapa. Wanaambiana wenyewe haya. Faqala Ikrima, akasema Ikrima ibni Abi Jahl alipoyasikia maneno yale, kumbe mnakubali nyinyi kwamba hakuna anayeweza kuokoa hapa isipokuwa Allah peke yake. Ikrima akasema, wakati huo hajaslim bado, ndo anasema sasa, wallahi nnaapa kwa jina la Allah, in kana la yunji fil bahri ghairuhu, ikiwa hakuna anayeokoa baharini isipokuwa yeye Allah, fa innahu, kwa hakika hivyo hivyo, la yunji ghairuhu, hakuna anayeweza kuokoa mwingine yoyote yule, fil barri, hata huko nchi kavu, aidan vile vile. Yani maana maneno haya, kama tunakubali ya kwamba Allah ndo anaokoa peke yake hapa, sio masanamu yetu, ni yeye, basi hata nchi kavu yeye pia ndiye anayeweza kutuokoa na mabalaa, sio baharini tu. Sio mimi, ni Ibn Kathir. Shanakuja nasema mtu eti hapo anaombwa ile Allah inayotajwa pale. Anasema sasa Ikrima, Allahumma, ewe Mola, laka alayya ahdun, mimi nakupa ahadi wewe, na kuahidi ewe Mola, la in kharajtu, ikiwa mimi nitatoka salama hapa katika hii bahari, wakati ndio inafanya vishindo, nikitoka salama hapa, Fala adha'anna yadi fi yadi Muhammadin, nitaondoka nitakwenda kuweka mkono wangu katika mkono wa Muhammad, yani nitakwenda kumpa kiapo cha utiifu, nitakwenda kusilimu. Anasema fala ajidannahu raufan rahima, kwa hakika nataraji mimi nitamkuta Muhammad Rauf, ni mpole kabisa, mwenye huruma, atanihurumia mimi. Basi anasema Ibn Kathir, wakana kadhalika, na yale mambo yalikuwa hivyo hivyo, wakavuka salama katika ile bahari, na Ikrima akatoka pale akaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda kusilimu.
Maneno ambayo sisi tayari tuishachambua zamani, yeye ndo kaja kuyaona leo.
Na leo
Kusoma ni raha sana, lakini kufahamu ni raha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
raha, lakini kufahamu ni raha zaidi.
Mtoto wa Bachu, wewe unasema kusoma ni nini?
Raha kusoma vitabu.
Haya basi, na sisi tunakuambia kufahamu ni raha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Msikilize al-Imamu Ibn Kathir. Ibn Kathiri namna ambavyo alivyoeleza, akieleza aya ya 65 katika Suratul Ankabut, kisha baada ya hapo akaja akasema hivi, sikiliza haya maneno: thumma akhbara ta'ala anil mushrikin, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawaelezea washirikina, annahum inda ittirari, pindi ambapo wanapopatwa na madhara, yaduunahu wahdahu la sharika lahu, wanamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake asiye na mshirika katika hali za namna hiyo.
Mshirika
Sasa kuna shida gani katika maneno haya?
hakuna shida.
Haya, fahal la yakunu hadha minhum daiman. Sikiliza maneno sasa ya al-Imamu bwana mkubwa Ibn Kathiri namna anavyosema. Anasema fahalla, kwa nini isiwe kwao? Fahal la yakunu hadha minhum daiman, kwa nini haya ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja wa pekee isiwe kwao milele katika hali za namna hiyo? Kwa nini isiwe kwao milele katika hali za namna hiyo, wakawa wanamuomba Mwenyezi Mungu mmoja tu wa pekee katika hali za namna hiyo?
Mmoja
Haya maneno yanasemwa na Ibn Kathiri katika hali za namna hiyo, ishara ya kwamba hawa ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu peke yake asiye na mshirika ni washirikina ambao wamelinganiwa na wakamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kweli kabisa, lakini kibri na jeuri ndizo zikawafanya wasimwabudie Allah Subhanahu wa Ta'ala.
niwa
Ndio maana wakifikwa na dharuba, jeuri inawaondoka katika hali za namna hiyo.
Inaondoka
Sasa vuta picha, kinyume chake wale washirikina ambao hawajawahi kulinganiwa, hawajawahi kumjua Allah wa kweli ni yupi. Hawa wakipatwa na dharuba ya aina yoyote, hicho wanachokiabudu na kuitakidi ndicho watachobaki wanakiomba hicho.
watabaki
Ndio uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kusoma raha, lakini kuelewa raha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
ni raha zaidi.
Sasa sikiliza, akasema faidha rakibu fil fulki da'u llaha mukhlisina lahu ddin, kaqaulihi, ni kama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa idha massakum dhurru fil bahri, akasema yani aya hii ni tamu sana, mimi nakwambia ni zaidi ya utamu hii aya.
Wallahi aya safi kabisa.
Sema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha massakum dhurru fil bahri, pindi ambapo yanapowapateni madhara mkiwa baharini, Mwenyezi Mungu anasema dhalla man tad'una, yanawapotea yale vile miungu ambao mliokuwa mkiiomba, illa iyahu, isipokuwa mtamuomba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Falamma najjakum, pindi atapowaokoeni Allah subhanahu wa ta'ala, ila albarri, kuwapeleka nchi kavu, mnachofanya ni nini? A'radtum, mnampuuza ye Allah subhanahu wa ta'ala. Nini maana ya kupuuza? Kupuuza maana yake unamjua kabisa.
Unamjua
Baada ya kuwa unamjua huyo Allah subhanahu wa ta'ala, unampuuza kwa sababu zako mwenyewe, na haswa sababu kuu ni kibri na ujeuri katika hali za namna hiyo.
ujeuri tu.
Kwa hiyo hawa washirikina wanaozungumzwa hapa ni wale washirikina ambao wanamjua Mwenyezi Mungu kwa kuwa tayari walishalinganiwa, lakini kibri na jeuri ndiyo ambayo inayofanya wao waendelee kuabudia miungu yao. Hawa wakipatwa na madhara mahala popote, watarudi Kumuomba Mwenyezi Mungu wa kweli, kwa sababu wanamjua.
Mwenyezi Mungu wa kweli.
Lakini rudisha kinyume chake, wakipatikana wakiwepo washirikina ambao hawajawahi kulinganiwa, hawamjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wao wanaabudia hicho wanachokiabudia. Hata ikija dharba ya namna yoyote, wao watabaki katika kuabudia hicho katika hali za namna hiyo. Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo katika mazingira kama haya. Na ili kudhihirisha ya kwamba hawa washirikina wanaozungumzwa hapa ni wale ambao waliolinganiwa.
Waliolinganiwa.
Waqala hahuna, na akasema Ibn Kathiri katika sehemu hii tena, hahuna akasema hapa ni ishara lilqarib, eh? Yani analeta nahau zake za kugugogugo, zile nahau za kugugo yani ndio anazileta katika, yani nimebakiana muangalia akasema ni huyu jamaa huyu ana mashaka makubwa sana, yani vile vinahau vya kugugogugo vile.
La kugugo vile.
Wallahi ni hatari sana. Eh bwana, unaposoma jua kabisa ni raha, lakini unapofahamu unakuwa na raha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ni raha zaidi.
Aya, falamma najjahum ila albarri, Ibn Kathiri akanukua anasema pindi Mwenyezi Mungu aliposema pindi alipowaokoa au anapowaokoa ila albarri, kuwapeleka nchi kavu, idha hum yushrikun, basi ghafla kuanzia hapo anaanza kumshirikisha nani?
Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala. Unaona majambo haya, ghafla wanaanza kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akaja sasa anaeleza sasa mkasa huu ambao bila shaka huu mkasa ndipo utakuja kubainisha kwa uwazi kabisa, tena uwazi wa hali ya juu ya kwamba kumbe hao wanaoelezwa hao washirikina ni wale ambao wamelinganiwa na wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala.
Wanamjua.
Sikiliza sasa maneno, anasema hivi: waqad dhakara Muhammad ibn Ishaqa, na amewahi kutaja Muhammad ibn Ishaqa an Ikrima ibn Abi Jahal, kutoka kwa Ikrima ibn Abi Jahal. Hapa akaja akasema ya kwamba Yusuf Diwani anamchukia sana Ikrima, acha kunipandikizia uongo.
Na huyu Ikrima Yusuf Diwani hapendi kweli kweli.
Haya maneno kusema Yusuf Diwani anamchukia Ikrima, acha kunipandikizia uongo, niko hai, acha uongo wako. Na haya ndo mambo ambayo sisi huwa tunayakataa katika genge la Kiwahabi kwa uongo wa kuwasingizia watu. Nyinyi ni namba moja katika hali za namna hiyo. Wapi umeona nimemchukia Ikrima? Kwa neno nilokuambia Ikrima ndiyo nani? Kwa maana ya kufananisha hadhi ya Ikrima na hadhi ya Bwana Mtume Muhammad, ndio maana ya kusema maneno hayo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Alafu wewe unasema kwamba anamchukia, anamchukia kweli Ikrima. Wewe mtoto wa Bachu vipi wewe? Leo bahati yako leo nidhamu imechukua mkondo wake. Anasema waqad dhakara Muhammad ibn Ishaq an Ikrima. Ibn Kathiri anasema na ameeleza Muhammad ibn Ishaq kutoka kwa Ikrima ibn Abi Jahal. Sikiliza, annahu lamma fataha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Makkah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyofungua mji wa Maka, dhahaba faran minha, aliondoka hali ya kuwa anakimbia mji wa Maka.
Sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam.
Yani Ikrima aliondoka anaukimbia mji wa Maka.
Mji wa Maka.
Ala, kumbe Ikrima wakati huo yeye ni nani? Ni mshirikina.
Ni mshirikina.
Lakini wakati huo yupo pamoja na nani? Na Bwana Mtume Muhammad.
Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Maana yake dawa ya Bwana Mtume Muhammad anaisikia, na inawezekana pia akawa anahudhuria katika dawa ya Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Maana yake anajua kabisa, na baadhi ya miujiza iliyotendeka ya Bwana Mtume kaona Ikrima katika hali za namna hiyo. Na ni mfano kama kina Abu Jahali au na wengineo, ni watu ambao walikuwa wanamjua kabisa Mwenyezi Mungu wa kweli, lakini wanafanya kibri tu katika hali za, ndio washirikina hawa wa namna hii walikuwa wakielezwa katika hali za namna hii. Kwa hiyo kusoma ni raha, kufahamu ni raha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ni raha zaidi.
Ndio maana siku zote huwa tunasema huyu mtoto huyu, yani ukiona kaja na rundo la vitabu, kaja na rundo la maandishi anaweka pale, we msubiri tu, hayaelewi. Shida yake ndio hiyo. Shida sio rundo la vitabu au yale anayoyasoma. Angekuwa anaelewa haya hata angeleta haya maneno.
Wala singekuwa mengi kwanza.
Na huyu tatizo lake moja, ukimseti anajaa. Ukimseti anajaa katika hali. Mimi nilikuwa najua kabisa nenda utako kwenda lazima uje katika maneno ya hawa wanaovioni. Sasa sikiliza balaa, nakwenda haraka haraka kwa sababu ni mambo mepesi tu haya. Kisha anasema Bwana Mtume alipofungua mji wa Maka, huyu bana Ikrima aliondoka hali ya kuwa anakimbia katika mji huo. Falamma rakiba fil bahri, alipopanda baharini, liyadhhaba ila alhabasha, ili aweze kwenda katika mji wa Habasha, Ethiopia, ittarabat bihim safina, kwa maana meli ikawaletea shida ikiwa baharini, mawimbi yakawa makubwa. Faqala ahluha, wakasema wale watu walio ndani ya meli wakasema nini? Ya qaum, enyi watu, akhlisu lirabbikum duaa, zitakaseni kwa Mola wenu dua. Hapa akasema, hapa unaona, hapa ndo kuna tauhidu rububia.
Wanatamka Rabb. Rabb ndiyo inapatikana rububia. Rububia ni ulezi na usimamizi na uendeshaji.
Hayo maneno ya tauhidu rububia Ibn Kathiri hakuyasema, anakuja kuyachomekea yeye huyu mtoto wa Bachu. Si unaona walivyo hawa watu?
Ni hatari sana.
Hawa watu ni hatari sana. Yaani anachukua maneno ambayo hakuyasema Ibn Kathiri, yeye anachomekea, anamlisha maneno Ibn Kathiri katika hali za namna hii.
Yeye anamchomekea, anamlisha maneno.
Kuweni na insafu, acheni uongo kuwazuia zuia wana wa vioni katika hali za namna hii. Ibn Kathiri hajasema rububia hapa, hajasema kabisa, na wala hakuna kitu cha namna hiyo kwa Ibn Kathiri katika hali za namna hiyo. Haya, fa innahu la yunji hahuna au la yunji au la yunja, yote inaweza kuwa sawa. Hakika hawezi kuokolewa katika sehemu hii, hahuna, kutoka hapa hakuna yoyote anaweza kuokoa kutoka hapa, illahu, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kuokoa kutoka hapa tulipo hakuna yoyote ila ni nani?
Ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo watu wafanye nini? Wafanye ikhlasi katika maombi yao kwa Mola wao wa kweli, ambaye siku zote huyu Mola wao wa kweli wao wanamkataa wanapolinganiwa katika hali za namna hiyo. Kwa nini nasema wanamkataa wanapolinganiwa? Nitakuja hapo katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema innahum, hakika ya wao, idha qila lahum, wanapoambiwa la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah.
Allah subhanahu.
Yastakbiruna, wanafanya nini?
Kibri.
Kibri katika hali za namna hiyo. Haya sasa, kama wanamkataa, wayaqulun, na wanasema inna latariku alihatina lishairin majnun, hivi sisi tuweze kuacha miungu yetu kwa ajili ya mshairi huyu Muhammad ambaye ni mwenda wazimu? Si wanasema maneno ya namna hii? Sasa ikiwa hapa ili neno Allah inaonyesha washirikina wanafanyaje? Wanakataa.
Wanakataa.
Je, ni Allah gani washirikina wanayemkataa na ni Allah gani washirikina wanayemkubali?
Wanamkubali.
Mambo yako wazi kabisa haya. Kakufuru kabisa pale, maneno ya kufuru ukisema kwamba Allah wanaweza kutumia washirikina, Allah, yani mambo ya uhovyo kabisa yani. Yani sio hata wanakula nini hawa watu kwa kweli.
She, unajua mimi nilichokiona tunakula kenge.
Wallahi ni hatari.
Tatizo.
Tatizo kubwa sana. Watu wanakula mburu kenge, wewe unakula kenge mwenyewe. Hii hatari sana. Haya, sikiliza sasa.
Hatari kubwa.
Kwa hiyo bwana mkubwa alipoondoka Ikrima kuondoka kuelekea katika mji wa Ethiopia, alipopanda katika jahazi, jahazi likawa linaleta shida kutokana na mawimbi makubwa. Basi miongoni mwa wao kuna watu walisema miongoni mwao, akhlisu li rabbikum duaa, itakaseni dua kwa Mola wenu, fa innahu la yunji, hakika hakuna yeyote anaweza kuokoa hahuna hapa illahu, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Ikrima, Ikrima akiwa miongoni mwao naye akasema, wallahi ninamuapa Allah. Wakati huo bado ni nani? Mshirikina.
Mshirikina hapo.
In kana la yunji fi lbahri ghairuhu, ikiwa hakuna yoyote anaweza kuokoa watu wakipata dharba baharini ila yeye. Fala, anasema fa innahu la yunji ghairuhu fil barri, basi vile vile hakuna yoyote anaweza kuokoa akiwa huko bara, kwa maana nchi kavu. Aidan vile vile katika hali za namna hiyo. Wakati anasema haya bado ni nani?
Bado mshirikina.
Bado ni mshirikina. Haya sasa, kisha akasoma dua, akaomba dua, Allahumma laka alayya ahad. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, mimi naweka ahadi kwako, la in kharajtu, kama nitatoka hapa nikiwa salama. Nani huyo?
Ikrima, mshirikina huyo.
Mshirikina huyo. Wakati huo Ikrima bado mshirikina, anasema kama nitatoka hapa nikiwa salama, la adhaanna yadi, nitaweka mkono wangu fi yadi Muhammadin, fi yadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, katika mkono wa Bwana Mtume Muhammad.
Mshirikina. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Maana yake nitamkubali Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Unaona majambo hayo.
Nitamkubali Bwana Mtume Muhammad. Maana yake alishalinganiwa sana, lakini hakuwa ni mwenye kumkubali Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Sana. Sallallahu alaihi wasallam.
Maana yake huyu ni mshirikina ambaye kaisha kinai kabisa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu wa kweli, lakini kiburi tu ndio kilichowafanya kuendelea kuabudu miungu ya batili katika hali za namna hiyo.
Anajua.
Kinyume chake sasa kuna washirikina ambao hawana Mungu wa kweli na hawamjui Allah kuwa ndio Mungu wa kweli. Hawa sasa hata wakipatwa na dharba ya namna gani watabaki pale pale katika miungu yao.
Kwenye wale miungu yao.
Ndio maana kama tunaona hawa wanaozama pale katika ardhi ya Kongo. Sikiliza maneno yao, narudisha tena kwa ufahamu. Haya, maana yake hawa wanaostaja maneno haya ni watu ambao hawajawahi kulinganiwa, wakamjua Mwenyezi Mungu wa kweli ni nani. Ndio maana wanaendelea kwamba wakijua Mwenyezi Mungu wao wa kweli ni nani, ni Allah, ni Yesu.
Ni Yesu.
Ndio maana wanasema maneno hayo katika mazingira kama haya. Sasa shida iko wapi? Maneno ya Ibn Kathiri mbona yako safi tu? Wewe tu ndio shida yako katika kuyaelewa maneno ya wana wa vioni hawa, kusoma raha, kufahamu raha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya, tena akasema fala ajidannahu raufan rahima, tena nitamkuta, naamini kabisa nitamkuta Mtume Muhammad ni mpole na ana huruma, atanipokea katika hali za namna hiyo.
Sallallahu alayhi wasallam.
Maana yake atampokea, maana yake nini? Maana yake huyu kalinganiwa akawa anakataa, lakini imefika wakati sasa kakubali kumkubali Allah subhanahu wa ta'ala.
Sahihi. Kakubali.
Basi na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika mazingira kama sasa. Maneno haya yana shida gani?
Hana shida yote.
Hamna shida ya aina yoyote. Ah, jamaa vipi? Eti anakuja kuchukua maneno ya Ibn Kathiri hapa. Yusufu Diwani anasema vitu vingine, Ibn Kathiri anasema vitu vingine. Mimi nilichosema ni sahihi na alichosema bwana mkubwa Ibn Kathiri ni sahihi.
Ni sahihi.
Ibn Kathiri alichofanya anawaongelea wale washirikina ambao tayari wamelinganiwa, na mimi nilichofanya ni kuwaongelea washirikina ambao hawajalinganiwa katika hali ya namna hii.
Linganiwa.
Haya, tatizo liko wapi?
Hakuna tatizo.
Maneno ya Ibn Kathiri ndo hayo ya kwangu. Shida nini? Jamaa vipi? Haya, sasa sikiliza.
Shida ni kuelewa kama tunavyosema.
Bas, shida uelewa ndio tatizo lilokuwa kubwa kabisa.
Shida ni kuelewa kubwa.
Haya, nakuja sasa kumalizia hapa na haya maneno napita kwa haraka haraka. Kuna maneno hapa ya al-Imam al-Baghawi. Haya sasa yeye kayapita na akasema matamu sana, ni matamu kweli, na mimi nimwambie sio matamu tu, ni zaidi ya utamu maneno ya al-Imam al-Baghawi. Sasa twende tukayasikilize ya bwana mkubwa huyu, maana hapa ndio iposema patamu sana. Al-Imamu Baghawi, wewe umesemaje kwanza kwa Al-Imamu al-Baghawi? Hebu tukusikilize kwanza.
Huyu bwana kanifurahisha sana bwana. Anasema hivi, qauluhu ta'ala, kauli yake Allah mtukufu aliposema fa idha rakibu fil fulki, wanapopanda katika jahazi, wakipanda katika jahazi, wakhafu algharq, na wakahofia kuzama, wakihofia kuzama katika jahazi, anasema da'u Allah mukhlisina lahu din, hapo sasa wanamuomba Allah na kutakasa maombi kwake yeye peke yake. Sikiza aliposema huyu bwana, huyu kanifurahisha sana. Asema wataraku al-asnama, hapo huwa wanayawacha masanamu yao, kwa sababu hawa ni washirikina, wanabudia masanamu. Kwa wakati ule wakaweka pembeni masanamu yao. Anasema falamma najjahum ila albarri, anapowaokoa Allah akawapeleka nchi kavu, idha hum yushrikun, wanakwenda kushirikisha. Anasema al-Imamu al-Baghawi, huyu ni mwanachuoni aliyofariki katika mwaka wa 516 Hijria. Anasema hadha ikhbarun, haya hapa anatoa haya ni maelezo, ni habari an inadihim, kutokana na inadi walizonazo washirikina hawa. Allah anatupa habari kuhusu inadi walizonazo hawa, wa annahum, na kwamba wao, sikiza vizuri maelezo wewe, inda shadaidi, wakati wa shida zinapowafika, yuqirruna, wanakiri kwa mioyo yao, anna alqadira ala kashfiha, ya kwamba mwenye uwezo wa kuondosha hizo shida huwa Allahu azza wa jalla wahdahu, ni Allah mtukufu peke yake. Asema fa idha zalat, sasa pindi zinapoondoka zile shida, aadu ila kufrihim, wanarudi katika ukafiri wao. Si washafikishwa baharini salama, washafikishwa nchi kavu salama, Wanarejea katika ushirikina wao. Kusoma raha. Hivi vyote vitabu ninavyovitaja hapa vinaitwa ummahat at-tafsir, ndiyo mama wa tafsiri za Qur'ani. Tafsiru al-Imamu at-Tabari, tafsiru Ibn Kathir, tafsiru al-Qurtubi wa tafsiru al-Baghawi. Tafsiri hizi nne zinaitwa ummahat, ndiyo mama wa tafsiri zinazotegemewa, chimbuko. Haya, sasa anasema al-Imamu al-Baghawi, namaliza, qala Ikrima, amesema Ikrima, na huyu Ikrima Yusuf Diwani hapendi kweli kweli. Anasema kala Ikrima. Ikrima ndo nani? Kwani Ikrima ni mtume? Ikrima si mtume. Ikrima ni tabi'i, ni katika wanafunzi wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hivi, kana ahlul jahiliya, walikuwa wale watu wa zama za jahiliya, yani washirikina, idha rakibu albahra, pindi wanapopanda kwenye bahari, wakipanda majahazi, hamalu ma'ahumul asnama, walikuwa wanabeba masanamu baharini. Fa idha ishtaddat bihimur rihu, sasa pindi upepo unapokuwa mkali, alqauha fil bahri, wanayatupa yale masanamu baharini, waqalu, na wanasema ya rabbi ya rabbi, ewe Mola mlezi, ewe Mola mlezi. Tauhidur rububiyya hiyo.
Haya, sasa haya maneno yana shida gani? Wewe umeelewa nini katika hayo maneno?
Ewe Mola mlezi, ewe Mola mlezi, tauhidur rububiyya hiyo.
Kusoma raha, kuelewa raha zaidi biidhnillah.
Kuelewa ni raha zaidi.
Tafuta ufahamu wewe, yani shida inayokusumbua wewe na mawahabi dunia nzima ni ufahamu, sio kusoma wala sio kutafsiri tafsiri porojo porojo hizo. Shida ni kuelewa kilichokusudiwa.
Kumsudiwa.
Ndio yani hilo ndo ugonjwa wenu mkubwa. Tafuteni mwalimu awatibu ugonjwa huo. Shida sana kwa watu hao. Sikiliza maneno al-Imam al-Baghawi. Kwa sababu hapa ndio alisema patamu sana. Na mimi sasa nakwenda namuonyesha utamu wake namna ulivyo.
Patamu sana.
Al-Imam Baghawi anasema fa idha rakibu fil fulki wa khafu al-gharqa, wakawa na hofu ya kuzama, da'u llaha mukhlisina lahu dina, wanamuomba Allah hali ya kuwa wanamtakasia dini. Hapa anasema watarakul asnama, na wakaacha masanamu.
Masanamu.
Naona ilivyokuwa tamu hiyo, wakaacha masanamu yao. Sasa si ndivyo ilivyo? Wewe unafikiri ikoje? Wakaacha masanamu yao, ndio. Al-Imamu al-Baghawi anasema wakaacha masanamu yao, ndio, kwa sababu siku zote wanalinganiwa waache nini?
Masanamu.
Masanamu. Wao wakawa wanaendelea na masanamu yao. Wakafahamishwa Mwenyezi Mungu wa kweli, wakajua kabisa uwezo wa Mwenyezi Mungu wa kweli, lakini kwa kibri walichonacho pamoja na jeuri wakawa wanaendelea na masanamu yao.
Wakaendelea. Wana masanamu yao.
Shida ni nini sasa? Lakini pindi ambapo ilipokuja dharba, wakaacha yale masanamu kwa wakati huo wakamwomba Mwenyezi Mungu wa nini? Wa kweli.
Wa kweli.
Shida ni nini sasa?
Hakuna.
Haya, hawa ni wale ambao wamelinganiwa. Haya ambao hawajalinganiwa. Kusoma ni raha, kufahamu ni raha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ni raha, lakini ufahamu ni raha zaidi. Tayib.
Ufahamu wenu nyinyi mawahabi ni mdogo mno, ni shida.
Ni tatizo.
Shida kabisa ufahamu wenu. Ndio maana mnapata tabu sana na watu wanapozungumza maneno tunazungumza, tunajua tunachosema. Haya, falamma najjahum ila albarri, pindi alipowaokoa kuwapeleka nchi kavu, fa idhahum yushrikun, ghafla wakawa wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza sasa maneno haya, anasema hadha ikhbarun an inadihim. Sikiliza sasa, we hapa umefasirije na unasemaje?
Asema hadha ikhbarun, haya hapa anatoa haya ni maelezo, ni habari an inadihim, kutokana na inadi walizonazo washirikina hawa. Allah anatupa habari kuhusu inadi walizonazo hawa, wa annahum, na kwamba wao, sikiza vizuri maelezo wewe, inda shadaidi, wakati wa shida zinapowafika, yuqirruna, wanakiri kwa mioyo yao, anna alqadira ala kashfiha, ya kwamba mwenye uwezo wa kuondosha hizo shida huwa Allahu azza wa jalla wahdahu, ni Allah mtukufu peke yake.
Haiko hivyo. Sikiliza haya maneno sasa. Hadha ikhbarun an inadihim, Kwa maana huku ni kuelezea kupinga kwao. Ukisikia neno maana ya kupinga, maana yake ni nini? Kaishaelekezwa mtu huyo, maana yake anapinga kile alichoelekezwa.
Elekezwa,
Kaishalinganiwa mtu huyo, anapinga kile alicholinga. Ndio maana ya inad katika hali za namna hiyo.
linganiwa.
Tena wa annahum inda shadaidi, na hakika ya wao wakati wa shida wanafanya nini? Yuqirruna, wanakubali anna alqadira ala kashfiha, ya kwamba mwenye kuweza kuondosha hizo shida huwa Allahu azza wa jalla, ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Maana yake ni nini? Maana yake hawa walishalinganiwa, wakajuzwa na wakafahamu na wakaelewa kwamba mwenye uwezo ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib.
Kibri chao pamoja na jeuri ikawafanya kuendelea katika masanamu yao. Likiwafika la kuwafika, wanaacha masanamu, wanarudi kwa Mwenyezi Mungu wa kweli.
Ni Mungu wa kweli. Tayib.
Shida ni nini katika maneno haya?
Hakuna tatizo.
Sasa si ndio tunayoyasema sisi hayo? Tunayasema sisi kwa namna gani? Kwa mafuhumu almukhalafa, wale ambao washirikina wasiomjua Mwenyezi Mungu hakika, wasiojua uwezo wa Mwenyezi Mungu, ambao wao wanajua hicho wanachokiabudu ndio chenye uwezo wa kila kitu, hawa hata wakipata madhara watabaki kuendelea kuomba miungu yao.
Wataendelea kule.
Tunaelewa haya maneno eh? Kusoma ni raha, kuelewa ni raha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ni raha, ni raha zaidi.
Tafuteni mwalimu awatibu ugonjwa wa ufahamu. Hiyo ndio shida yenu mliokuwa nayo, ndio maana mnaleta porojo na shida nyingi katika dunia kwa ugonjwa wa ufahamu katika hali za namna hiyo. Haya, sikiliza sasa maneno tena, wanamuomba Allah wahdahu peke yake. Fa idha zalat adu ila kufrihim, yanapoondokea ile mitihani ambayo waliokuwa nayo, wanarudi kule kwenye ukafiri wao.
Kwenye fikiri wao na kazi
Jamani, ni mara ngapi tunawaona Waislamu wasiojielewa? Waislamu wasiojielewa wanakwenda kwenye maombi kwa Wakristo, alafu akitoka kule anakuambia mimi ni Muislamu, mimi kule naenda kuombewa tu.
wasiojielewa.
Ni mara ngapi tunaona matukio ya namna hii?
Wako wengi tu.
Sasa maana yake ni nini? Unaelewa? Maana yake hawa watu wamesikia yale matangazo, jamani, kule kuna ponya, kuna ombewa, sio watu wanafanya hivi, watu wanapata hichi na kile. Mwishoni sasa huyu naye ana shida, anaona hebu ngoja niende kule kwanza, kwa sababu naweza shida zangu zikaniondoka, hata kama si mahala pa kweli. Ndio jinsi ambavyo ilivyo kwa mazingira kama haya. Sasa akishatoka kule, mimi ni Muislamu, si ndio hivi hivi wanaofanya hawa washirikina? Hii ni hatari sana katika mazingira kama haya. Haya, kwa hiyo anasema fa idha zalat adu ila kufrihim, inapoondokea ile dharba wao wanarejea katika ukafiri wao. Qala Ikrima, akasema Ikrima, kana ahlul jahiliya, walikuwa watu wa zama za ujinga, idha rakibu lbahra, wanapopanda bahari, hamalu maahum asnama, wanabeba masanamu. Faidha shtaddat bihim rihu, upepo ukiwa mkali, alqauha, wanaitupa masanamu fil bahri, baharini, waqalu ya rab ya rab, na wakawa wanasema ya rab ya rab, katika hali ya namna hiyo.
Ya Rabbi, ya Rabbi.
Unaona mambo hayo. Haya, kule Ibn Kathir, nani, Imamu Tabari anasema wanafanya miungu na arbaba. Hapa katika maji wanasema ya rabbi ya rab.
Rabbi ya Rabbi.
Ni Rabbu huyo tunayemkusudia? Naam, inawezekana akawa huyo kwa wale ambao tayari walishalinganiwa, na inawezekana asiwe huyo kwa wale ambao hawajalinganiwa katika hali za namna hiyo.
Wakishalinganiwa ambao hawajalinganiwa.
Haya mambo yenyewe mtayaelewa kweli. Ndio maana tunasema kusoma unasoma, kuelewa huelewi. Kwa utafuteni wa madaktari wawatibuni ugonjwa wa ufahamu mawahabi wote dunia nzima.
Walimu kwa kuwatibu kwanza.
Ugonjwa wa ufahamu huu ni mbaya sana upande wenu. Mna shida hiyo wote, mna shida hiyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo hii nilikuwa naelezea katika sala. Sasa nakuja haraka haraka hapa kumaliza tu ya mambo kwa haraka sana. Akaja sasa katika maneno haya, kwa maana Allah anasema ya kwamba haliwezi ili neno kutumiwa kwa yoyote isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja akasoma maneno haya akasema, nakuja sasa kwenye vitabu, nakuja kwenye vitabu. Sisi tunaweka vitabu hapa, yeye anaweka pale ka daftari kake kaandika yeye mwenyewe na anasoma vya ovyo ovyo, anaandikaga mwenyewe. Sasa hicho ulichokileta wewe umekielewa nini? Sasa ulicholeta hapo umechoelewa ni nini? Yaani wewe shida yako wewe unasoma kama Kasuku. Ndio tatizo lako.
Yani ni bingwa nukuu.
Yani wewe sahihi.
lakini Kilichomo ndani ya nukuu zile
hakielewi kabisa. Katika hali za namna hiyo. Akaja asabiu ashara akasema sikiliza vitabu. Huyo hapa msikilizeni.
Sasa naingia kwenye vitabu. Kitabu hiki ninachokisoma hapa ni Maana la ilaha illa Allah. Kitabu hiki katika ukurasa nambari 106 anasema hivi: Ismullahi subhanahu, hili jina la Allah, hili jina la Allah, Allah aliyetukuka, jina hili la Allah, alamu wajibin, hii ni utambulisho wa wajibu, lidhatihi, kwenye dhati yake Allah. Sikiza vizuri, ni alamu wajibin lidhatihi. Alam maana yake ni, unaweza kusema alama au ni utambulisho, ni utambulisho wa wajibu uliowajibika kwenye dhati ya Allah peke yake. Vitabu sio mimi Muhammad asema, alladhi tafarrada bihi ta'ala dhatihi, alladhi tafarrada bihi ta'ala, dhati ambayo Allah amepwekeka nayo peke yake, sababu dhati ya Allah haifanani na chochote. Anasema falam yuj'al lighairihi. Subhanallah, la ilaha illa Allah. Vitabu raha. Anasema basi haikujaliwa hilo jina la Allah hilo halikujaliwa lighairihi, kwa mtu mwingine yoyote, sharikatun, ushirika, fi lafdhihi, kwanza katika lile tamko lenyewe. Tamko tunalolijadili hapa ni Allah, lile tamko lile. Anasema mwanachuoni huyu kwenye kitabu hichi, haikujaliwa kwa mtu mwingine yoyote kushiriki kwenye tamko hili, kwamba Allah ni yule tunayemwabudia sisi na huyu naye anaitwa Allah. Lile tamko wameshirikiana Allah wetu na huyo mwingine. Anasema haikujaliwa hivyo, kwa sababu hii ni alamu wajibin lidhatihi tabaraka wa taala, ni alam, ni utambulisho wenye kuwajibika kwenye dhati ya Allah tu. Falam yuj'al lighairihi sharkatun fi lafdhihi, hakujaliwa mwingine kuwa na ushirika katika hili tamko. Kwanza tamko tu, kisha akasema kama lam yakun li ahad, kama ambavyo haikuwa kwa mtu yoyote yule sharikatun fi maanahu, ushirika katika maana, kwa sababu neno Allah maana yake ni mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki na mwenye kutiiwa na viumbe wake wote. Sasa hiyo maana iliyomo hiyo katika hilo neno Allah, hashiriki mwingine yoyote, hakuna mwingine anayeshiriki kwamba yeye ndio mwenye kustahiki kuabudiwa kwa haki, kwa haki kabisa. Kwa hivyo tamko halishirikiani, hata maana iliyomo ndani pia haishirikiani. Kisha akasema wa alaihi, na juu yake neno hilo Allah, tujra sifatuhu, ndio zinapitishwa sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Amu baharini, fa idha ishtaddat bihim rihu, sasa pindi upepo unapokuwa mkali, alqauha fil bahri, wanayatupa yale masanamu baharini, waqalu, na wanasema ya rabbi ya rabbi, ewe Mola mlezi, ewe Mola mlezi. Tauhidur rububiyya hiyo.
Haya ndo nini sasa? Haya anasema ismullahi subhanahu wa ta'ala, yani ismullahi subhanahu alamun wajib. Anasema jina la Allah subhanahu wa ta'ala ni utambulisho wa wajib lidhatihi, kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani hata hawa washirikina wanapotumia neno Allah ndio wanalitumia kwa dhati ya Allah. Ndio maana anasema huyu anasoma asichokielewa. Hili ni jina la utambulisho wa dhati ya nani?
Ya Allah.
Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tafarrada bihi ta'ala, ambaye amejipwekesha kwa dhati hiyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akaja falam, akasema falam yuj'al lighairihi, haikujaaliwa kwa mwingine yoyote. Kwanza hapa kashindwa kuelewa falam yuj'al, haikujaliwa na nani? Hichi kwanza kieleweke. Hii ni fi'lu mabniu liman lam yusamma fa'il. Ni kitendo ambacho fa'il wake hajatajwa, kwa maana ni fi'lu majhulun, ni kitendo ambacho ni majhul katika hali ya namna hiyo. Katika sigha nyingine inaitwa sighatu mumrida, kwa maana ni sigha yenye ugonjwa katika hali za namna hiyo. Sasa falam yuj'al, haikujaliwa na nani?
Lighairihi sharika, kwa mwingine kuwa na mshirika, fi lafdhi, katika tamko lake. Haikujaliwa na nani sasa katika mazingira kama haya? Ndio maana anasema huyu bana anasoma asichokielewa katika hali za namna hii.
Kielewa
Haya, kama lam yakun li ahadi sharikatu fi maana, kama jinsi ambavyo hili jina halina mshirika katika maana.
maana. Naona kazi hiyo.
Unaona, halina mshirika katika maana, halina mshirika katika maana.
Maana. Maana.
Haya ni kweli, kwa sababu unaposikia maana kwamba Mwenyezi Mungu ndio Al-Khaliq Al-Bari Al-Musawwir Al-Ghafar Al-Qahar, huyu yoyote ambaye atakayepewa jina hilo la Allah ajue kabisa anakosa hizi sifa za nani? Za Allah. Kwa hiyo hili jina halitafiti kwake, ndio maana tutamwita wa uongo.
Za Allah.
Ndio maana huyo atakayeitwa kwamba naye ni Allah tutamwita naam, lakini ni wa uongo, kwa sababu hajakidhi vile vigezo ambavyo vinavyotakiwa katika hali ya namna hii.
Natakiwa kuwa mwenyewe.
Sasa shida iko wapi?
Hakuna tatizo.
Shida iko wapi katika maneno haya? Vipi bana? Yaani unaleta usivyovijua.
Kweli hatari. Tatizo shekhe, ninachokitazama na karibia wote mawahabi wote, ukijaribu kufuatilia katika klipu zao utabaini kwamba changamoto kubwa sana ambao wako nayo ni namna ya fasiri ya lugha. Yaani lugha kwao ni tatizo kubwa mno.
Sahihi kabisa. Sasa mwenyewe huyu aliweka kitabu hapa sikashasema haya, akasema hivi, sikiliza, wa alaihi tujra sifatuhu, na kutokana na jina hilo ndio zinazopitishiwa kwake nini?
Kasema vizuri tu
Sifa zake.
sifa zake.
Arrahmanu ni Allah, Arrahimu ni Allah, Alqudusu ni Allah.
Ya Allah, ni Allah
Sasa ni yupi mwingine anaweza kuwa na jina hili Allah, akapewa jina Allah alafu sifa hizi zote zikawa zake?
mwenye sifa zote hayupo.
Ndio maana akiwepo mwingine ambaye akaitwa Allah ambaye sifa hizi hana, tunamwita naamu, umemwita Allah. Nalo ili jina la Allah subhanahu wa ta'ala ndipo zinapopitishiwa sifa zake kutokana na mfumo wa namna ilivyo nini ilmu, min haithu innahu yusafu wala yusafu bihi, hakika katika hali ambapo anasifiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa nyingi na sifa kuu, na hakuna yoyote ambaye anaweza kusifiwa kwa sifa nyingi na zilizo kuu katika hali ya namna hiyo.
Sifa nyingi na kwa sifa kuu.
Ameweka maneno mwenyewe hapa, hebu yatazama hayo maneno, kayaelewa kweli huyu?
Hajaelewa.
Si matatizo. Ndio maana tunasema huyu bana, tatizo sio vitabu.
Matatizo makubwa.
Yaani sisi tunaleta vitabu, tunachaka mchungaji Chaka usimkubali Yusuf Diwani. Yusuf Diwani huyu ni yeye ni Muislamu ambaye ndo anayesema hayo. Kumbe mimi nimwambie Chaka, Chaka bana, wewe usimkubali huyu Bachu huyu, kwa sababu huyu Bachu namna jinsi alivyo anasoma vitabu havielewi. Shida yake ndio iko hapo.
Basi.
Anasoma vitabu na havielewi kabisa katika hali za namna hiyo. Haya, katika hali annahu ismun alam, akasema kwa sababu hiyo ni ismu alam, kwa maana ni jina la utambulisho lillahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. So tatizo hilo kuwa jina la utambulisho kwa Mwenyezi Mungu wa kweli, anaweza akatumia jina hilo hilo likawa ni utambulisho mwingine kwa Mungu wa batili, wala sio maajabu.
Sio maajabu shekhe.
Na wala mtu mwingine kutambulisha jina hilo hilo katika Mungu wa batili hakupunguzi chochote katika uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au hakuongezi chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wala chochote.
Wala sija akasikia mtu akahisi kwamba ikisema ndio Mungu atakuwa kapungukiwa sehemu. Yani akapachikwa Mungu asiyokuwa Allahu wa kweli tunayemwabudia sisi, akapewa jina la Allah, haimpunguzii Allah wa kweli chochote katika hali za namna hiyo.
Sheikh, kwani mara ngapi tunasikia kuna miungu Kongo, mungu fulani, ndo yani ndo kabuza nini kwa Mwenyezi Mungu?
Inapunguza nini sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Liana ismu alamun lillah, kwa sababu ni jina la utambulisho wa Allah, ka asma'il alam, kama vile majina ya utambulisho, allati summiya biha ghairuhu amba ta'ala, ambao wameitiwa kwayo wasiokuwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innal a'lama fil asli, hakika majina haya alam, kwa maana majina utambulisho katika asili, udhiyat litamyizi baina almusammaini almusammain, anasema na haya yanawekwa litamizi kwa ajili ya kupambanua tu baina ya wanaoitiwa kwa majina hayo. Wa hadha muhalun ala Allah, na hili ni katika jambo ambalo ni muhali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hali za namna hiyo. Sasa tunafahamu kabisa majambo namna jinsi yalivyo katika ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Leo anakuja mtu anasoma asichokielewa. Kwa hiyo hapa inafahamika kabisa kwa mujibu wa maneno yake mwenyewe aliyoyaleta, hakuyafahamu ya kwamba kumbe kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakayatumia maneno hayo, lakini isiwe ni kwa Mungu wa kweli, kwa sababu vigezo vile vya kumfanya kuwa ni Mungu wa kweli vimekosekana.
Lakini asiwe ya kweli, wa kweli. Hana.
Haya, akaja hapa sasa, sikiliza sasa tena, namaliza hapa.
Akaja katika kitabu chake cha pili. Wewe unasemaje hapa katika Ismullah?
Kitabu cha pili anasema hivi, kitabu cha pili anasema wasmul jalalati, na hili jina tukufu. Waislamu sote tunafahamu ukisema ismul jalala ni Allah peke yake. Asema jina hili la Allah alamun ala dhati alwajibi alwujudi, huu ni utambulisho kwa ile dhati moja tu ambayo ndiyo ina wajibu alwujudi, kuwepo kwake ni kuwepo kwa uwajibu kwamba Allah yupo, atakuwepo, hamaliziki. Viumbe vyote vitamalizika, lakini Allah hamaliziki. Hasa yule mwenye sifa hiyo kwamba dhati yake ni wajibu alwujud, lazima akuwepo milele, hatamalizika, huyo ndo mwenye utambulisho wa hii ismul jalalatullah peke yake. Anasema almustahiq li jami'i almahamid, ambaye yeye ndo mwenye kustahiki sifa zote zilizokamilika. Ndio maana mwanzo kabisa ukisoma Qur'an utakuta alhamdulillahi, sifa njema zote zenye ukamilifu ni zake Allah, lillahi. Kwa hivyo almustahiq li jami'i. Kisha akasema maneno mazuri sana, wa huwa, na hilo jina Allah hilo, ashharu asma'ihi ta'ala, ndiyo jina maarufu zaidi la Allah subhanahu wa ta'ala. Yani katika majina yote ya Allah, jina maarufu ukilitaja tu hafahamiki mwingine, anafahamika Allah lazima. Basi ni hili Allah, si maneno yangu, ni maneno ya mwenye kitabu. Anasema, na hichi kitabu kinaitwa Al-Bahjatu fi Sharhi Tuhfa. Asema wa huwa ashharu asma'ihi ta'ala, hili ndio jina maarufu zaidi katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asema huyu bwana, qila, wamesema baadhi ya wanavyuoni, innahu ismullahi al-a'zam, hakika hili ndiyo jina la Allah lililokuwa tukufu zaidi katika majina yote, alladhi, ambalo idha suila bihi a'ta, Allah anapoulizwa kwa kupitia jina hilo hutoa, wa idha du'iya bihi ajaba, na anapoitwa akaombwa huwa anajibu Allah kwa kupitia jina hilo. Idha wujida shartuhu, pindi itakapopatikana sharti, yani muombaji akitimiza sharti, wa huwa taqwa, na sharti lenyewe ni ucha Mungu, basi akisema ya Allah nipe mtoto, ya Allah nipe baskeli, ya Allah nipe kadha. Wamesema baadhi ya wanaovyuoni Allah kwa jina hili moja kwa moja, kwa sababu Mtume SAW salam amesema kuna jina tukufu la Allah hilo, mtu akiliwafiki akaomba dua kwa jina hilo Allah anajibu. Kwa baadhi ya wanavyuoni wamechukulia hilo jina ni hili Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema walihadha, na kwa ajili hiyo, qabadha Allahu ta'ala anhu al-alsuna, Allah amezizuia ndimi za wanadamu. Ndimi ni ulimi, ulimi ni mmoja, zikiwa nyingi zinaitwa ndimi. Allah amezizuia ndimi za wanadamu, falam yatasamma au yutasamma bihi ahadun, ndiyo maana hakuitwa kwa jina hili yoyote.
Kusoma ni raha sana, kuelewa ni raha zaidi biidhnillah.
Ni raha. Raha zaidi.
Sasa wewe unasoma unapata raha ya kusoma eh? Sasa sisi tunapata raha ya kuelewa unachokisoma wewe. Hatari sana. Haya, akasema wasmul jalalati alamun ala dhati, na hii ismul jalala kwa maana Allah ni ismul, ni utambulisho katika dhati ya nani?
Hatari sana. Ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Alwajib, tena dhati ya wajib, alwujud, tena wajibu wa kupatikana kwake, almustahiqu li jamii almahamid, inayostahiki kwa jina hilo mahamidi zote, sifa zote. Tena akasema sana alhamdulillah, yani sifa zote zinastahiki kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ashharu asma'ihi, nayo ni katika jina mashuhuri zaidi linaloitwa Allah, ni katika jina mashuhuri zaidi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Qila, inasemekana innahu ismullahi al-a'zam, hilo ndio jina la Mwenyezi Mungu tukufu zaidi. Tunakwenda vizuri eh? Alladhi idha suila bihi, ambalo atapoombwa kwalo, ata, anampa au anatoa. Wa idha du'iya bihi, anapoombwa pia ajaba, anajibu. Wa idha wujida shar, wa idha wajada shartu, anasema idha wajada sharta, pindi ambapo mtu anapotekeleza zile sharti za kumuomba. Ukitekeleza sharti za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ambazo huwa taqwa, ni ucha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala anakujibu.
Ucha Mungu.
Ala, kumbe hata wale Washirikina wanapokuwa pale baharini kisha wakamwomba Mwenyezi Mungu amemfanyia ikhlas, wanakuwa na uchamungu pale. Wakishakuwa na uchamungu Mwenyezi Mungu anawajibu.
Wakifia pale.
Kwa hiyo wakifia pale wanakuwa kina nani? Wallahi hawa watu wana hatari sana hawa. Hakuna mtu hata mmoja aliyosema ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sio Allah katika Qur'ani, katika namna ambayo tunafahamu, bali si tunasema jina hili Allah kuna wakati linatumiwa kwa miungu ya kishirikina na kuna wakati linatumiwa kwa Mungu wa kweli. Linapotumiwa kwa Mungu wa kweli ndipo mahala salama, na linapotumiwa kwa miungu ya kishirikina ni uongo na kumzushia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema huu ni uongo na ni uzushi katika kumzushia yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Na hapo shekhe lazima washangae kwa sababu na ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe akazungumzia alihatun, miungu.
Wanashangaa nini sasa hawa? Miungu sahihi kabisa. Unaona mambo wa idha sasa walidha, na kwa sababu hiyo qabadallahu ta'ala anhu al-alsina, kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshikilia kutokana na jina hilo ndimi za watu. Haya ni maneno yanasemwa kwamba Mungu kashikilia kutokana na jina hilo ndimi za watu. Ndio wewe ulishaona mtu gani, nani kazaa mtoto wake akamwita huyu anaitwa Allah?
Hayupo.
Lakini atazaliwa mtoto ataitwa Muhammadu.
Muhammad.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katika dini yetu kakataa au imekataliwa kabisa katika hali za namna hiyo mtu kuitwa Allah katika hali za namna hiyo.
Kuna mtu shekhe atazaliwa. Allah.
Na hata akitokea mtu kuitwa Allah sio sababu kwamba ndio Mungu atakuwa kapungukiwa, na wala sio sababu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio atakuwa ameongezekewa na kitu.
Wakaongezeka.
Isipokuwa tutamwambia tu huyu ni wa uongo, wa kweli ni yule tunayemfahamu sisi katika hali za namna hiyo. Shida sana nini katika haya? Tatizo kusoma ni raha, kuelewa ni raha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ni raha zaidi.
Tafuteni mganga awatibuni ugonjwa wa ufahamu. Mawahabi wote duniani mna ugonjwa wa ufahamu, ndio tatizo lenu linalowadhuru, linalowasumbua, linalowapeni shida. Mtahangaika sana kama hamtatibiwa maradhi hayo katika hali za namna hiyo. Haya, namalizia maneno yeye aliishia hapo. Haya, falam yatasamma bihi ahadu, basi hajapewa ruhusa ya kuitwa jina hilo yoyote. Qala taala, anasema Allah, hal ta'lam lahu samiyan. Haya, suratu Maryam, ai hal ta'lamu ahadan, je, hivi unamfahamu yoyote minal makhluqati, miongoni mwa viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, summiya Allah, aliyoitwa Allah, mnamfahamu yoyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyoitwa Allah subhanahu wa ta'ala? Yani viumbe wote, kuna wanadamu, kuna majini, kuna watu, kuna kiumbe gani ambayo kilichoitwa hichi kiumbe ni Allah?
Kila kilichopo. Allah. Hakuna.
Lakini wapo watu ambao wanaoabudia miungu yao wameita hivyo. Umeelewa?
Naam.
Wapo wanaoabudia miungu yao wameita hivyo, ila kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana kaumbwa na Allah akaitwa Allah, hayupo.
Wanaita hivyo. Hayupo.
Hayupo kabisa. Ndio maana anasema kusoma ni kitu kingine, kuelewa ni kitu kingine.
Ni raha. Ni kitu kingine.
Kusoma ni raha, lakini kuelewa ni raha zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kuelewa ni raha zaidi.
Tafuteni mwalimu awatibu ugonjwa huo katika hali za namna hiyo. Haya, namaliza haraka sasa. Alakhi Hussein bin Diwani, nishamaliza mimi kusummarize majambo haya. Nitakuja ili hapa ni Biblia ili. Hayo maneno Allah humu yamejazana kibao tu.
Kila sehemu
Kila siku tunakwambieni. Kila siku, kila siku. Wala hata upati tabu kulitafuta kwamba neno Allah katika ile Biblia linapatikana maeneo gani. Ukifungua tu unakutana nalo hapo hapo hilo neno katika mazingira kama haya. Sasa huyu Allah naye anayetajwa tajwa humu katika Biblia ndio huyu Allah wa kwetu.
anayesemwa kwenye Biblia
Sisi tunasema kwamba ni Allah ametajwa, lakini huyu ni Allah wa uongo.
wa uongo. Uongo.
Wa ukweli ni yule Allah wetu katika hali za namna. Sasa mtu anafanya astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah za nini? Angeanza kwanza astaghfirullah kuisemea katika haya mabibilia. Hawa jamaa wana matatizo ya akili hawa. Wallahi Mungu awanusuru tu. Na sisi hapa Allah zimejazana.
Kwa kweli hatari sana. Allah nyingi.
Haya, hii hapa anasema wa abarakallahu al-yawma as-sabi'a wa qaddasahu li'annahu fihi istaraha min jami'i amalihi alladhi amila Allahu khaliqan. Na Mwenyezi Mungu wa baraka Allahu al-yawma as-sabi'a, na Mungu akaibariki siku ya saba. Biblia hiyo Wa barakallahu, Biblia hiyo, na akabariki Mwenyezi Mungu yauma sabia, siku ya ngapi? Ya saba.
Siku ya saba.
Waqaddasahu, na akaitukuza, liannahu fihi staraha, kwa sababu huyo Mungu katika hiyo siku ya saba alipumzika.
Alista.
Haya tena, min jamii amalihi, kutokana na jumla ya kazi zake zote, alladhi amila Allahu khaliqan, ambazo alizozifanya huyo Mwenyezi Mungu akiwa yeye ndo muumbaji. Sasa huyu Allah jamani wa kwenye Biblia ndo yule ambaye tunamwabudia sisi Waislamu?
Ndio huyu.
Mbona hili swali linakuwa gumu, alijibiki? Si Biblia hii au tumeandika sisi hiyo?
Tena mwanzo.
Tena Mwanzo 1, hii ni mstari wa 6. Mwanzo 1:6. Acheni haya maneno jamani, yaani sijui hata watu wana akili gani.
Yaani sijui hata naelewaje yani.
Haya, namaliza hapa sasa, nakuja kwa bwana mkubwa huyu Majma'il Bahrain, mwamba huyu. Naenda haraka haraka tu. Yeye ameeleza kwa ufasaha katika hali ifuatayo: wa idha qala an-nasraniyu, akisema mnaswara, kwa maana Mkristo, Allahu akbar, Mungu mkubwa, fahuwa yaksudu al-abba wal-ibna war-ruha al-qudsi ma'an, huyo anakusudia baba, mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho.
Akisema Allahu akbar, Mkristo anakusudia Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana
Wa idha qala alwahabiyu, akisema Wahabi naye Allahu akbar, fahuwa yaksudu hadhihi alaqsam allati yataqiduha ma'an, anakusudia haya mamigawanyo ya tauhidi ambayo hayamo katika dini tukufu ya Kiislamu, ambayo yeye Wahabi anayo ya itakidi, wa hiya aluluhiyya warububiyya walasma wasifat. Wa idha qala almajusiyu, na akisema mmajusi anayeabudia moto na ng'ombe akasema Allahu akbar, fahuwa yaksudu hadhihi alaqsam allati fahuwa famaksuduhu albaqara, maksudio yake anakusudia nini? Ng'ombe au ghairuha au vinginevyo, min asnamihim almarufa, katika masanamu yao yanajulikana, allati yataqiduha annaha huwa Allahu, ambayo wanayo yazingatia ya kwamba hayo masanamu huwa Allahu.
ng'ombe.
Sasa mnataka kutuambia maneno gani haya? Yaani sijui Kiswahili Kiarabu ndio kinawapa tabu.
Yani kila hapa shitabu.
Allahu ni Kiarabu, Kiswahili ni Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Aya, sasa wakati wao wanaabudia miungu asiyokuwa Allah huyo tunayemjua sisi, wao wakiwa wanamtaja huyo Mungu wao kwa Kiarabu wanasema kwa lugha gani?
Allah.
Sasa hawa watu vipi hawa?
Hatari sana.
Basi ni hatari kabisa. Haya, na ndio maana pale wanaposema ya kwamba hili neno Allah, wa hadha dalilun wadihun, bwana mkubwa huyu anasema, na hii ni dalili ya wazi kabisa, ala anna man qala Allahu, ya kwamba yoyote anayesema neno Allah la yakunu muwahidan bihadha alqauli, hawezi kuwa na tauhidi kwa kauli hii. Idh yaqulu kullu man lahu ilahu lhaqi, kwa sababu hili neno lina uwezo wa kusemwa na yule mwenye Mungu wa batil. Walidhalika, kwa sababu hiyo, qala Allahu ta'ala anil kafirin, ndio Mwenyezi Mungu akasema kuambia makafiri, innahum kanu idha qila lahum, hakika wao walikuwa pale wanapoambiwa la ilaha illa Allah, hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah mmoja tu wa pekee. Yastakbiruna, wanafanyaje?
Kibri.
Wanafanya kibri na wanakataa. Kwa nini sasa ni Allah? Kwa nini wakatae Allahu wakati wao wanakiri waziwazi kabisa ya kwamba Allah ndio? Kwa nini wakatae katika hali za namna hiyo? Cha ajabu, wayaquluna, na wanasema inna latariku alihatina lishairin majnun. Sio maajabu, yani utashangaa wewe ambaye bila shaka maarifa yako ni madogo, na utashangaa wewe ambaye bila shaka yani ubongo wako na ufahamu wako ni mdogo mno katika mazingira kama haya. Hili ni jambo la kushangaa, ni jambo la kusema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Wala sio kushangaa.
Si unaonekana udogo wa maarifa huko? Ni jambo astaghfirullah, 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 astaghfirullah.
Yani
Hili Udogo wa maarifa huu.
Na shekhe, katika hilo jambo ujue mtu kufanya hivyo usifikiri kwamba kafanya kwa bahati mbaya, ndio kweli kabisa anaona katika hali namna hiyo.
Wallahi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu wao wamezoea yani tunasema kukrem. Akisha soma akishakremishwa anabeba mzigo vile vile, akili yake tena kuchambua hata kile alichokremishwa hapati muda huo.
Kremishwa. Hatumii tena akili.
Kwa kifanya anakuja vile vile alivyobeba na mzigo kuja kumwaga vile vile.
Ndio tatizo la hawa mawahabi. Sasa jambo la mwisho kabisa mimi niseme tu, huyu mtoto wa Bachu huyu, mimi huwa nafurahi sana kila anapoleta radi yake, naona raha.
Ni hatari sana.
Kwa sababu huyu kumpuliza anasema leta vitabu. Vitabu vya nini wakati hivyo ulivyokuwa navyo huvielewi?
Wewe mwenyewe uvielewi sasa vitabu.
Tunatakiwa tukuelekeze kwanza na kukufahamisha na kukufundisha hivyo ambavyo unavyovileta. Ukishavielewa hivi ndio tutaleta vya kwetu sasa katika hali za namna hiyo. Wallahi hatari sana katika mazingira kama haya.
Hatari sana Sheikh. Na
Alafu linakuja kusema Ibn Kathiri, maana yake Ibn Kathiri na yeye ni muongo. Ibn Kathiri naye nani alikwambia Ibn Kathiri muongo? Nani alikwambia Al-Imam Tabari kaporoja?
muongo yeye.
Nani alikwambia? Hawa wako vizuri, ni wewe ufahamu wako wa hovyo ndio ambao unaweza kuona hayo ambao unayaona katika hali za namna hiyo. Ndio maana narudia jambo la mwisho kabisa, nakwambieni mawahabi dunia nzima, kuanzia alowaasisieni uwahabi mpaka wa mwisho katika mawahabi, tafuteni daktari, tafuteni mganga awatibu tatizo la ufahamu na uelewa. Huo ndio ugonjwa wenu mkubwa. Yaani ugonjwa wenu huo ni mkubwa sana, na huo ugonjwa ndio unaleta matatizo duniani. Mnaelewa vitu ovyo ovyo, mnakuja naye mnachukua ule uhovyo mnafanya ndio ilmu yenyewe. Sasa kama vile huyu kweli ni mtu anajielewa kweli huyu?
Ajielewi Sheikh.
Kabisa, anaweka sasa, naweka vitabu hapa, naweka vitabu. Haya, ulichosoma umekielewa sasa. Hata watu wanabakia kujichekea, wanaona ili mbona inshallah.
Shughuli ya kula. Basi mimi nikwambie ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kumbuka kwamba mada ilipoanzia ni tauhidi tatu. Ndio ilikuwa mada ambayo haswa tulisimama nayo hiyo, na natakiwa ni yani tuchokitaka sisi ni arudi tu katika msingi wa mada yetu.
Na arudi huko tu.
Mada imesimama tauhidi tatu ni Ukristo mamboleo. Kwa hiyo njoo sasa uthibitishe kwamba bwana, tauhidi hizi zimetajwa na Mtume, zimeelezwa na Mtume, zimegawanywa na Mwenyezi Mungu, zimegawanywa na Mtume, na kama hakuna njoo na kauli ya kwamba hizi hazikugawanywa, zimegawanywa na wana wa vioni. Kisha baada hapo mada yetu sasa ihame kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, ije kwa wana wa vioni walipogawanya. Je, iko mimi katika hali namna gani? Hii ndiyo mada husika ambayo tuliyosimama nao, lakini bahati nzuri tumekuja na mada nyingine hii ya kwamba neno Allah halitumika na watu wengine tayari sasa watu
Na hilo ni setting kutoka kwa Chaka.
kwa Chaka na
Kwa sababu huyu mtoto ana tabia kukurupuka mno. Hapo akiona klipu nyingine anakurupuka. Ndio tabia yake huyu. Yaani wewe mjaze tu.
anajaa.
Anajaa vizuri kabisa, unammimina sawa sawa.
Kwa kweli kama unavyosikia ni setup ambayo kasetiwa na Chaka, naye pia kaja na neno la Allah, kwa maana halitumika na dini au watu wengine kwa tafsiri, kwa maana nyingine ambao wao wanaitumia, wao hao wanaotumia neno Allah. Kwa hivyo hili neno Allah anaweza kulitumia mwingine ambaye si Muislam kwa jina hilo hilo neno Allah, lakini je, ndio huyu wa kwetu sisi? Na ndio maana imetolea ufafanuzi wa hali ya juu vizuri kabisa, na mambo yamekwenda vizuri bila shaka. Kila kwa mwenye akili timamu ameelewa, lakini pia mwenye mtazamo ambao ameacha akili yake huru anabaini kitu ambacho kiko wazi na anaweza, wala jambo halimshangazi wala limuogopeshi, jambo liko clear kabisa. Cha msingi, rudi katika msingi wa mada kuu. Tauhidi tatu ni Kristo mamboleo. Tauhidi tatu hakuzigawanya Mwenyezi Mungu, hakuzigawanya Mtume na wala hakuzigawanya maswahaba. Kwa hiyo sasa kama hakuzigawanya, njoo useme je, kama hazikugawanya njoo bana, kwa kweli mnavyosema hasikugawanya, mgawanyana na wanavyuoni. Tuanzie hapo, tuendelee katika mada ambayo tulikuwa tumesimama katika msingi wa mada kuu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo palipoungua shoka mpini ukabaki. Njoo hapa ili mambo yaweze katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nikwambieni tu, kadiri anavyokuja ndivyo atakavyopokelewa. Tulisema wazi, mtu akija katika maneno ya kejeli kejeli, maneno ya mbwembwe mbwembwe, basi sisi tunazo, kwa sababu tumezaliwa mjini, tumekulia mjini, na maneno ya kimjini mjini hayatafuti, yapo tu, ukiyataka na unapewa. Lakini pia ukitaka masuala mazima ya nidhamu, adabu, ukija katika adabu, nidhamu, basi pia nasi adabu na nidhamu itatawala. Ndivyo mambo yanavyokwenda biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbia.
Mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako. E Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.